Yes, I kama ziniaje mtu wangu, karibu sana kwenye mzigo wa AISSII YOU KILL ME. Hii ni chapter 4 ikiwa ni sehemu ya 11. Mimi naitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Sasa bwana, nikukumbushe pale tulipoweza kuishia katika sehemu iliyopita, Mzee Maxi alikuwa amefiwa na mkewe kule Ujerumani, lakini pia Scorpion walishafahamu ni wapi Mzee Max alipo, kwa wakafunga safari ya kuelekea huko huko Ujerumani kwa ajili ya kwenda kumkamata. Na tukumbuke kikosi cha Scorpion kuna bidada anaitwa Nadia. Dada Nadia huyu bwana na kikosi chake kinaitwa Red, ndicho ambacho kimetumwa kwa ajili ya kwenda kumkamata Mzee Max kule Ujerumani. Itakuwaje huko? Bwana, karibu sana, tuendelee katika hii sehemu ya 11. Welcome. Naam, msikilizaji, kwa upande wa Ghost, macho yalimtoka Pima mara baada ya kupokea ujumbe wa message kutoka kwa Mzee Max. Mzee Max alikuwa anamtaarifu Ghost juu ya kifo cha mke wake. Ghost kwanza alishusha pumzi nyingi mno, kwani maumivu ya kufiwa na mke anayafahamu vizuri mno. Akataka kumpigia Max ila alisita, kwa maana ya kwamba akahisi alikuwa katika wakati mgumu. Kwa kutumia simu ya satellite alipiga simu kwa nahodha mkuu wa submarine. Akamwambia Ryan yuko hapo. Ndio mheshimiwa. Mpatie simu. Ndio baba, nakusikia. Kuna habari ya msiba. Nani tena kafa? Maxi amefiwa na mke wake. Do. Najua kwa sasa atakuwa yupo kwenye wakati mgumu. Lolote baya linaweza kumtokea. Hivyo nitakuomba uweze kwenda Ujerumani. Baba, tupo kwenye submarine, tunawezaje sasa kuanza hiyo safari? Nitatuma helikopta itawachukua hapo baharini na kuwapeleka hadi uwanja wa ndege wa Madagascar, na mtaondoka na private jet kuelekea Ujerumani. Hakikisha mnamlinda Max na kurudi naye Afrika Kusini. Tumeelewana? Sawa baba. Ryan alimkabidhi simu nahodha huyu mkuu wa submarine, akapokea maelekezo pale kutoka kwa Ghost. Tunakwenda Ujerumani. Mke wa Max amefariki dunia. Aise, Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Submarine taratibu ikapanda juu ikajitokeza sasa kwenye usawa wa bahari. Helikopta ya Ghost ilifika eneo hili. Ilishusha pale ngazi karibu na eneo alipokuwa amesimama Naima pamoja na Ryan. Naima ndo akawa wa kwanza kupanda ngazi hizo, huku akifuatiwa na Ryan. Wakaingia ndani ya helikopta hiyo na safari ya kuelekea nchini Madagascar ikaanza. Hizi ni stakabadhi zitakazowasaidia kuingia nchini Ujerumani. Rubani alizungumza huku akimkabidhi kila mtu bahasha yake. Wakatoa pasipoti pale zenye majina tofauti tofauti na majina yao, huku zikiwa zina picha zao ila zenye mionekano tofauti. Rubani msaidizi akasema, kwenye begi kuna ndevu za bandia pamoja na mboni za bandia, hivi mnabidi msitumie. Alizungumza rubani msaidizi huku akiwaonyesha begi hilo. Ryan akafungua begi hilo na kisha alitoa ndevu za bandia, kisha akamkabidhi Naima wigi lenye nywele za rangi ya dhahabu ambazo zinaonekana kwenye hati hiyo ya kusafiria pamoja na kope ndefu kidogo hivi. Kila mtu aliweza kujibadilisha kwa kujibandika vitu vinavyomhusu, huku Ryan yeye alijibandika mboni za macho zenye rangi ya bluu kidogo na kumfanya aonekane wa utofauti. Ni mke na mume, ndio? Ryan alizungumza huku akisoma karatasi zenye maelezo. Rubani msaidizi akamwambia ndio, maelezo mengine yatapatikana kwenye ndege. Rubani msaidizi wa helikopta alijibu hivyo. Wakafika Madagascar katika kiwanja cha ndege na helikopta hiyo ikatua karibu kabisa na private jet ya kifahari inayomilikiwa na Ghost. Wakakaguliwa pale hati zao za kusafiria na wakaguzwa uwanjani hapo. Wakagongewa pale muhuri, wakaingia ndani ya ndege hiyo. Wow. Ni nzuri, Naima alizungumza huku akitabasamu. Karibuni sana. Naitwa Queen Nita, nitakuwa nanyi kwenye safari hadi nchini Ujerumani, na mkihitaji chochote naomba mnifahamishe. Mhudumu wa kike katika ndege hiyo alizungumza huku akiwatazama Naima pamoja na Ryan machoni mwao.
Kuna mavazi hapa ningependa muweze kuchagua. Binti huyo Queen mhudumu aliwaonyesha pale mavazi kadhaa na kila mmoja akachagua mavazi anayoyataka na wakabadilisha pale, na safari ikaendelea. Tumewaandalia usafiri pale mtakapofika nchini Ujerumani na moja kwa moja mtapelekwa nyumbani kwa mzee Max. Tunashukuru. Je, mtahitaji wine au champagne? Na tupo vizuri Queen. Sawa, niko chumba cha mapumziko na mkinihitaji chochote msisite kuweza kuniita. Usijali. Binti huyu mhudumu wa ndege Queen akaondoka eneo hilo, akamwacha Ryan na Naima wakiwa wako peke yao. Naima aliwasha pale laptop yake. Ikitokea kama watu wa X wakitumwa kuja kumkamata Max nchini Ujerumani itakuwaje? Naima, nisikilize. Hatuwezi kuruhusu Max akamatwe. Lazima tuhakikishe Max anakuwa yuko salama na kurudi Afrika Kusini. Sawa, ila ni mchezo ambao naona kabisa una washiriki wengi mno. Yaani kivipi? Ukiangalia sisi tunajulikana kama ni wafu. Tukijulikana kama tupo hai, vita itaelekezwa kwetu. Japo imepita miaka mingi, ila naamini kwamba sisi bado ni tishio. Huku kuna kikosi ambacho hatujui ni kina nani kimetumika kumkamata mkuu wa Al-Shabaab Mr. Ali. Umemkamata Mr. Ali kabla yetu. Ila naye unajua kwa kundi kama Al-Shabaab, yani tusilifikirie sana kwa sababu wamekuwa ni watu wenye maadui wengi sana ndani na nje ya Afrika. Hivyo wanaweza kushambuliwa na Wamarekani, Russia na mataifa mengine ambayo yana uhasama nao. Ryan, hilo nalolizungumza ni kweli. Kwa maana wale jamaa nao pia wamezidi kufanya mashambulizi ya ajabu ajabu ujue. Ya ndio hivyo, unajua kikubwa tu inatakiwa tuweze kuwa makini kwenye hili tunalokwenda kulifanya. Na tukumbuke mimi na wewe, hii ndio mission yetu ya kwanza ya nje. Sawa mkuu. Kwa sasa mimi sio mkuu wako. Ah, toka hapa. Naam, msikilizaji. Kwa upande wa pili tunapata kumuona mlinzi wa Max akisema, mkuu, kuna simu yako. Mlinzi wa Max katika jumba lake alizungumza hivyo mara baada ya kuingia chumbani kwake, na taratibu mzee Max akaichukua simu hiyo na kuiweka sikioni mwake. Sauti ya Ghost ilisikika vizuri mno masikioni mwa Max ikimuita kaka, na ndipo Max akasema, niambie ndugu yangu. Kwanza pole sana kwa kila kilichotokea. Nashukuru sana. Naamini Mungu amepanga hili liweze kutokea. Ya, ni mipango ya Mungu. Nimewatuma Naima pamoja na Ryan waje huko, na ninavyozungumza na wewe wapo uwanja wa ndege kuja huko. Okay. Sawa. Si umewaandalia mazingira lakini? Ndio, mazingira yapo vizuri kabisa. Watapokelewa na wataletwa hapo moja kwa moja hadi kwako. Okay, sawa, nashukuru sana. Natamani kuja bwana mzee mwenzangu, ila kama unavyoelewa mazingira. Usijali Ghost, usijali ndugu yangu, mimi naelewa. Okay, sawa, uwe na msiba mwema. Shukrani sana. Mzee Max alishusha simu na kumrudishia mlinzi wake ambaye alimpatia maagizo ya kupokea simu mbili tu kama zitapigwa, moja kutoka kwa Ghost na nyingine kutoka kwa rais wa Ujerumani. Kinyume na hapo hahitaji kuzungumza mtu na yoyote, yani hahitaji kuzungumza na mtu yoyote, na amekaa ndani ya chumba chake akimlilia mke wake huku mkononi mwake akiwa ameshika picha ya mke wake. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona Monica. Mkuu, naweza kuingia? Yes, karibu. Geoffrey aliingia ofisini kwa Monica na kisha akakaa kwenye moja ya kiti. Mkuu, tumefanikiwa kupata taarifa za wapi alipo Max. Yupo wapi? Monica aliuliza huku moyo wake ukimwenda kasi kidogo. Tumepata taarifa ya kifo cha mke wake ambaye ni mdogo wa rais wa Ujerumani. Mke wake amefariki? Monica alishindwa kuzuia mshtuko aliokuwa ameupata. Ndio mkuu. Je, unamfahamu mke wake? Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yupo Ujerumani? Ndio mheshimiwa, Max yupo Ujerumani. Niendelee vijana watatu na ninaelekea Ujerumani muda si mrefu. Hakikisha kwamba unasimamia mipango yote inayoendelea kuhusiana na msiba. Sawa mkuu, ila naweza kukuuliza swali? Niulize Geoffrey. Kwa jinsi ulivyoishi na mzee Max, je, unaweza kweli kwenda kumkamata? Swali la Geoffrey likamfanya Monica kwanza akae kimya kidogo. Yule ni mhalifu kama wahalifu wengine, hivyo kumkamata ni haki yake. Ila mkuu, sio wewe. Kwa nini unasema sio mimi Geoffrey? Mkuu, uliishi na mzee Max kama binti yake. Endapo utamkamata wewe, haitopendeza. Tukiachana na kazi, tuangalie pia na ubinadamu. Una urafiki naye, si ndio? Hapana mkuu. Ila naamini sote tumepita mikononi mwa mzee Max. Na ndio maana hadi sasa tuko hapa. Mimi napendekeza ingekuwa ni jambo jema kama ungetuma watu wengine ambao wanaweza kwenda kuikamilisha hiyo kazi. Okay Geoffrey, niachie mimi nilifikiria. Sawa mkuu, na pia tuangalie kwa sasa yuko kwenye msiba wa mke wake. Tusiende tukamwongezea maumivu zaidi. Okay sawa, nimekuelewa Geoffrey. Nashukuru sana mkuu kwa kunielewa. Na hili nimelileta kwako, sijamueleza mtu yoyote. Hivyo ningependa libaki tu kwa siri yetu sisi wawili, na nitaendelea kumfuatilia hadi pale msiba wake utakapoweza kuisha. Na okay sawa. Geoffrey alisimama na kisha akatoka ofisini hapo. Alimwacha Monica akitafakari, kwani anamfahamu mzee Max vizuri mno na pia anamfahamu mke wake ambaye siku alipokwenda kumtembelea alikaribishwa pale kwa wema kabisa. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili tunapata kumwona rais anazungumza kwa wasiwasi, kwa maana ya kwamba alikuwa amepokea simu kutoka kwa mkuu wake wa Scorpion ambaye hamfahamu zaidi tu kujua kwamba mkuu wa Scorpion ni mwanamke. Madam, nisikilize we rais. Maxi yupo nchini Ujerumani na nimepokea taarifa kwamba mke wake amefariki dunia, na hiyo ndo nafasi nzuri ya kuhakikisha anakamatwa. Nashukuru sana mkuu kwa taarifa, acha mimi niwatume vijana wangu. Hapana, kwa sasa tunalishughulikia sisi wenyewe na kisha tutakupatia ripoti. Sawa mheshimiwa. Simu ikakatwa na kumfanya rais kwanza tabasamu. Max, sasa wakati wako unakwenda kuisha. Ni lazima ujute ni kwa nini ulitusaliti. Shenzi kabisa wewe. Mheshimiwa Rais alizungumza hivyo na kisha alisimama na kufungua kabati lililopo ofisini mwake. Alichukua chupa ya pombe kali pamoja na glasi, akarudi katika kiti chake na kisha akakaa. Alimimina kiasi kidogo cha pombe kwenye chupa hiyo na kisha alianza pale kunywa taratibu, huku akiwa amejawa na furaha, kwani adui yake anakwenda kummaliza. Msikilizaji, upande wa Monica alionekana pale kusimamisha gari lake mbele ya nyumba wanayoishi yeye pamoja na timu yake aliyokuwa ameipatia jina la Vampire. Yaani kikosi chake kinaitwa Vampire. Geti likafunguliwa, akaingiza pale gari ndani. Monica akashuka na kisha akapokelewa na bidada Chiku. Monica akauliza, vipi, mpo salama hapa? Yeah, tuko salama kabisa boss. Wakaingia ndani, akawakuta pale vijana wake wakiwa wamekaa sebuleni. Akasalimiana nao wote, akawakabidhi pale kila mtu bahasha ya kaki. Wakazifungua. Ndani ya bahasha hiyo kila mtu aliweza kukuta hati ya kusafiria, tiketi ya ndege zinazoelekea Ujerumani kwa muda tofauti tofauti. Lakini pia palikuwa pana vibunda vya pesa za Kimarekani pamoja na vipeperushi vya hoteli watakazoweza kufikia nchini Ujerumani. Monica akasema, naamini kila mmoja anamfahamu mzee Max, mkuu wetu wa kitengo cha X aliyepita. Kila mmoja alitingisha kichwa kukubaliana na alichokisema Monica. Monica akaendelea kusema, hadi ninavyozungumza hivi sasa kumetolewa amri ya kukamatwa kwake, na hivi ninavyozungumza yupo nchini Ujerumani, na taarifa nilionayo ni juu ya kifo cha mke wake ambaye anaitwa Bi Jeni. Mke wake huyo ni mdogo wa rais wa Ujerumani. Oh. Maulidi alionekana kuguna kidogo. Monica akaendelea kusema, hivyo basi tunapaswa kuondoka nchini Tanzania kwa nyakati tofauti tofauti.
Lengo letu la kwenda Ujerumani ni kuhakikisha tunamlinda mzee Max, kwani nina imani kuna mtu au watu watatumwa kwenda kumkamata nchini Ujerumani na inawezekana watamuua. Kwani mzee hajabadilisha sura? Yupo vile vile, naamini mnaikumbuka vizuri sura yake. Ndio boss. Kiukweli nawategemea sana katika hili, na tukimpata Max tutaweza kufanikisha mipango yetu mingi katika kupambana na maadui zetu. Sasa mkuu, tunaweza kujua ni kina nani wanaomsaka? Yeah, ni Mheshimiwa Rais ndiye anayemsaka, anadai ya kwamba Max amehusika kuwatuma Al-Shabaab katika kuwalipua wanafunzi waliokuwa katika ziara yao ya kimasomo katika mapango ya Amboni. Sidhani kama Max amefika katika kiwango hiko cha ukatili. Victor alionekana kubishia kidogo. Roger akasema, yeah, ni kweli jamani, ni ngumu unajua kuamini kama amefanya hilo, ila inabidi tulichunguze. Yaani tusimwamini sana au tusimwamini kila mtu, kwa sababu ni kwa kipindi kirefu tumekaa mbali na Max na hakuna anayemjua kwa undani. Au unasemaje boss? Ndio. Yote katika yote, kila mtu ajiandae kwa ajili ya safari. Victor, ndege yako na ya kwangu zinaondoka wakati mmoja, hivyo jiandae mapema. Sawa boss. Mimi nawatakia safari njema, tukutane Ujerumani. Monica alizungumza huku akiwatazama vijana wake hao anaowaamini kwa maisha yake yote, na kisha kaondoka eneo hilo huku akiamini kwamba kusaidiana na vijana wake basi watamuokoa Max, hata kama kuna watu wenye nia mbaya wamepanga kumkamata. Msikilizaji, taratibu binti huyu Monica alisimamisha gari katika taa za barabarani ambazo zimewasha taa nyekundu. Akatazama pale saa yake mkononi, zilikuwa zimebaki dakika 45 kabla ya ndege aliyokuwa amekata tiketi kuanza safari. Akatazama taa za barabarani, iliwaka taa ya kijani, na kwa kasi akaondoka eneo hilo huku akijitahidi sana kuwahi kufika nyumbani kwake kwa ajili ya kujiandaa kwa safari. Monica alifika getini, alipiga honi moja na mlinzi akafungua geti, na Monica akaingiza gari na kisha akashuka. Vipi boss? Salama tu. Usalama upo? Upo kabisa boss. Okay, naelekea Ujerumani muda huu. Hakikisha kwamba huondoki hapa nyumbani kwangu. Hakuna shaka mkuu. Monica alizungumza kwa sauti na kuingia ndani. Mazungumzo ya Monica na mlinzi wake yalimshtua Black Widow aliyekuwa amejilaza kitandani huku akiwa amevalia earphone ambayo ilikuwa inaleta mazungumzo ya moja kwa moja yanayofanyika nyumbani kwa Monica, kwani alikuwa ametegesha ungo mdogo uliokuwa unanasa mazungumzo. Black Widow alifungua pale dirisha lake, akatazama nje na kisha akaliona gari la Monica. Huwezi kwenda Ujerumani. Nikuache? No. Black Widow alizungumza hivyo huku akichukua bastola yake, akaifunga pale kiwambo cha kuzuia sauti. Alichukua magazini nyingine akaiweka katika mfuko wa pensi yake fupi iliyokuwa imeacha mapaja yake wazi. Alivaa pale jaketi la kuzuia risasi na kisha akavaa pale t-shirt kubwa, akatoka ndani kwake haraka mno huku akiwa amevalia vindala. Black Widow alikimbia hadi getini katika nyumba ya Monica, akagonga pale geti. Mlinzi akafungua, akakutana na sura ya mrembo. Alijikuta macho akimtoka kwa mshangao. Mambo? Nikusaidie nini mrembo? Mlinzi alizungumza huku akimtazama Black Widow kwa macho ya uchu, ambapo hapo kusema ukweli kwa kila mwanaume rijali atapomwona huyu mwanamke mzuri tena akiwa amevalia kihasarasara namna hii kama alivyokuwa amevalia Black Widow, lazima achanganyikiwe. Sasa kwa kasi ya ajabu mwanadada huyu Black Widow alichomoa pale bastola kiunoni mwake, alimtandika risasi ya kichwa mlinzi. Mlinzi akaenda chini. Black Widow akaingia ndani kwa kasi huku akiwa amefunga geti kwa utaratibu kabisa. Alivuta mwili wa mlinzi hadi kwenye kibanda cha kupumzikia walinzi. Damu ikasisimka kwa Monica ambaye alikuwa yuko ndani. Monica alikuwa ametoka tu kuoga akiwa hana hata nguo. Vinyweleo vya mwili mzima vilikuwa vimesimama, yaani kama vile machale alianza kuyapata. Amehisi kama kuna hali ya hatari hivi, kwani katika wakati kama huo basi anatambua kabisa kuna hatari kubwa mno inakuja mbele yake. Monica akachukua bastola yake iliyopo kitandani akaikoki pale vizuri. Alipiga hatua mpaka dirishani kwake, akachungulia, akaona hakuna chochote, na kwa bahati mbaya gari lake lilikuwa limezima eneo la getini.
Hivyo hata damu zilizomwagika chini zile za mlinzi wake alikuwa hajaziona. Akachukua pale nguo yake ndani akavaa haraka haraka. Akajifunga pale sidiria haraka haraka huku akiwa makini vibaya mno. Masikio yake kwa mbali alianza kusikia mnyato wa mtu aliyekuwa anatembea kwenye korido ya chumbani kwake, jambo ambalo likamfanya Monica kwa haraka haraka kujibanza mlangoni. Kwa mafunzo aliyoyapata, uwezo wa kumsikia mtu akinyata si mchezo. Monica akasimama pembeni ya mlango wake huku akawa anasikilizia jinsi minyato hiyo inavyozidi kusogelea mlango wake. Akainyanyua bastola yake Monica, akaiweka sawa, yani akaiweka usawa wa mlango. Endapo mtu ataingia tu kwa lengo la kumshambulia, atafumua ubongo wake hapo hapo. Sasa huku Black Widow alikuwa na nyata mdogo mdogo, akihisi kwamba kuna mtu anayemsikia. Akafika mpaka kwenye mlango wa chumba cha Monica. Kutokana na ramani ya nyumba yake ni sawa na ramani ya nyumba ya Monica, akatambua dhahiri shairi ya kwamba chumba kilichopo mbele yake ni chumba cha Monica. Black Widow akaishika pale bastola yake vizuri kwa mikono miwili, huku akiwa anautazama mlango kwa umakini mno. Akashika kitasa taratibu huku machari akimcheza. Akaurudisha mkono wake nyuma taratibu na kuangalia eneo la chini ya mlango wa Monica. Kutokana na ujuzi wake akahisi kwamba kwa 100% kwamba Monica yuko nyuma ya mlango. Black Widow alirudi nyuma kwa kasi, akapiga teke ule mlango, mlango ukafunguka, akaingia ndani kwa kubiringita kama vile tairi, na hapo ndipo Monica akaruka sasa kutoka nyuma ya mlango alipokuwa amejibanza. Alifyatua risasi kuelekea alipokuwa Black Widow, ambaye kwa kasi Black Widow akazikwepa zile risasi tena kwa ufundi wa hali ya juu. Akaupiga teke mkono wa Monica uliokuwa umeshika ile bastola. Bastola ikaangukia pembeni. Monica hakuwa mzembe kihivyo, kwani tayari alishatambua uwezo wa mpinzani wake ambaye amezikwepa risasi zake, japo amezifyatua kwa ukaribu mno, lakini Black Widow alizikwepa. Monica akajibu shambulizi hilo kwa kuruka hewani, alimpiga teke la kifua Black Widow, akajibamiza kwenye dressing table na kusababisha bastola lake kuanguka pembeni. Black Widow akajiweka sawa huku akimtazama Monica ambaye tayari damu zilikuwa zimeshamchemka kisawasawa. Wakawa wanatazamana. Black Widow akarusha ngumi kadhaa, ila Monica akazipangua zote huku akivurumisha mateke yaliyompunyua punyua Black Widow, kwani na yeye sio mnyonge. Ametokea wapi huyu? Mbona ananichelewesha? Monica alizungumza huku akimtazama Black Widow ambaye kisura ni mzuri ila kiupambanaji ni mbaya na ni hatari vibaya mno. Monica alianza kumshambulia Black Widow kwa kutumia mapigo ya taekwondo ambayo kwa Black Widow hajafanikiwa kupitia mafunzo hayo. Monica alizidi kuchanganya pale mapigo tofauti tofauti ya kumshambulia Black Widow ambaye sasa Black Widow alianza kujihisi kufanya kosa kubwa sana. Kukabiliana na Monica uso kwa uso, Black Widow akaona hii ni hatari. Kwa nini heri tu angemuulia mbali kwa risasi kuliko alivyokuwa amemvamia nyumbani kwake. Monica akazidi kuwa mkali kwa mapigo yake. Mapigo ya Monica yalizidi kumwelemea Black Widow, na teke moja la Monica lililotoa kwenye mguu wa kushoto wa Black Widow lilifanikiwa kuvunja ule mguu wake, kwani japo Monica ni mrembo, lakini naye mwili wake ulikuwa umekomaa kwa mazoezi aliyokuwa ameyapitia. Black Widow alipiga makelele ya kulia ile alilia kwa maumivu makali huku akiwa ameanguka chini, kwani mguu wake ulikuwa umevunjika vibaya mno na kusababisha mfupa kuchomoza nje. Monica aliokota pale bastola yake. Hapo alikuwa anamwagikwa na jasho mwili mzima, na juu ya jicho lake upande wa kushoto Monica alikuwa amechanika hivi kidogo, kwa maana ya kwamba huyu mwanadada Black Widow alikuwa amempiga ngumi iliyopelekea kuchana kabisa na kumfanya damu kumwagika. Monica akamuuliza, wewe umetumwa na nani? Monica alizungumza kwa kihema na bastola alikuwa amemwelekezea Black Widow usoni. Akamwambia, umetumwa na nani? Monica alizungumza kwa kihema sana na bastola alikuwa amemwelekezea Black Widow usoni mwake. Na kuuliza, nani amekutuma? Monica alizungumza huku akiukanyaga kwa nguvu mguu wa Black Widow alikuwa ameuvunja na kumfanya pigo yoye la maumivu makali mno. Nasema. Black Widow alizungumza huku akilia kwa maumivu aliyokuwa anayepata, kwani hata uwe na ujasiri vipi, maumivu ya mguu uliovunjika ni makali mno. Ving'ora vya gari za wapelelezi kutoka shirika la X zikafunga breki kwa kasi mbele ya geti la nyumba ya Monica, kwani katika nyumba hiyo ya Monica kulikuwa kumefungwa kamera na king'ora maalum ambacho vyote kwa pamoja hutoa taarifa katika makao makuu ya shirika la X pale ambapo nyumbani kwa Monica kunakuwa kuna uvamizi wa aina yoyote. Gari tatu zilizojaa wapelelezi walishuka huku wakiwa na bunduki mikononi mwao. Maiti ya mwenzao walioikuta pale getini iliwafanya wazidi kuwa makini. Kabla sijakuwa zungumza, nani kakutuma? Monica alizungumza huku akimtazama Black Widow. Ni Zuma.
Mume wako alinilipa na kunituma nije nikuue. Zuma? Zuma yuko wapi? Yupo Jamaika. Wapelelezi wa shirika la X wakaingia ndani kwa Monica, na kila mtu alipomkuta Monica akiwa amemdhibiti mtuhumiwa, kila mtu alishusha pumzi. Jamaika ni kubwa. Niambie ni mji gani alipo na ni eneo gani? Monica hakujali kama yupo na nguo ya ndani tu pamoja na sidilia mbele ya wafanyikazi wake walioingia hapo ndani. Black Widow akasema yupo kwenye jiji la Kingston. Mji gani? Fort Rock. Monica aliutoa mguu wake katika jeraha la Black Widow, akasema mpelekeni hospitali atibiwe na muhakikishe kwamba anakuwa chini ya ulinzi hadi pale nitakapokuwa nimerudi. Sawa mkuu. Monica alichukua simu yake iliyopo kitandani, akakuta pale kuna missed call 4 kutoka kwa Victor. Alimpigia huku akiingia bafuni kuoga tena. Bosi, mbona sikuoni uwanjani? Abiria ndo tunaanza kuingia kwenye ndege. Kuna fala alinivamia nyumbani kwangu, alitaka kuniua. Ni nani huyo? Victor aliuliza kwa shauku kubwa mno. Monica akasema nimelishalitatua. Tangu na ndege nitakata tiketi ya ndege nyingine. Sawa mkuu. Monica akakata ile simu huku akijitazama kwenye kioo kikubwa kilichopo bafuni hapo. Akatazama jeraha linalomwagika damu kidogo. Akajiminya pale jeraha lake na damu kidogo ikamalizikia. Akaoga, akarudi chumbani kwake, akamkuta mfanyakazi wake wa ndani aliyekuwa ni mmoja wa wapelelezi waliokuwa wanamtazama mwanae. Akasema pole mkuu. Nashukuru. Ameshapelekwa hospitali? Ndio. John yuko wapi? Tumekuta ameuawa getini. Monica aliposikia mlinzi wake getini ameuawa, alihisi mwili wake ukizizima kwa unyonge. Kijana aliyemsalimia muda mfupi uliopita na sasa ni marehemu. Kikweli Monica machozi alianza kumlengalenga huku akivaa nguo zake taratibu kabisa. Na baada ya kumaliza akasaidiwa pale kubeba begi na mfanyakazi wake huyo, akafika getini akatazama pale damu zilivyokuwa zimezagaa ardhini. Mkuu, tunaelekea wapi? Dereva wa Monica aliyefika eneo hilo akiwa ameongozana na wapelelezi wenzake na kumfanya Monica mtazame huku machozi yakimbubujika. Alishindwa kabisa kujibu swali la dereva huyo, kwani hata hamu ya kusafiri Monica ilimkata kabisa. Msikilizaji, bwana, tukirudi kwa binti wa kuitwa Nadia na kikosi chake cha Red. Nadia alionekana kuzungumza huku akishuka kwenye private jet akiwa ameongozana na wenzake wanne. Ana kikosi hatari sana Nadia, kinaitwa Red. Bwana, si mchezo, weka mbali na watoto. Nadia akasema, hewa Ujerumani ni nzuri eh? Ya boss. Karibu sana Miss Nadia. Mzee mmoja mwenye mvi nyingi kichwani mwake alizungumza kumkaribisha Nadia, wakapeana pale mikono na Nadia. Nashukuru sana Mr. Martin. Wakaingia ndani ya gari aina ya Mercedes Benz MVD 1235 na magari yao yote. Naamini Mr. Martin una details za mtoto unayemhitaji. Ndiyo Miss Nadia. Kwa sasa yupo nyumbani kwake, kuna msiba mkubwa wa mke wake na ulinzi umeimarishwa na walinzi wa serikali. Je, mazingira ya kumpata yanawezekana? Sidhani kama yanawezekana kupatikana kwa urahisi. Kwa maana hata rais yeye mwenyewe yuko nyumbani kwa Max, kwa maana kwamba msiba huo unamhusu moja kwa moja, kwani aliyefariki ni mdogo wake wa kike. Sawa, na taratibu za mazishi zikoje? Haijatolewa ratiba bado, ila naamini itakuwa ni vizuri tukampata baada ya msiba wa mke wake, kwani hata ulinzi utakuwa umepungua kidogo. Atanifanya mimi na vijana wangu kukaa sana Ujerumani. Inabidi iwe hivyo Miss Nadia, kwa maana endapo tutafanya jambo lolote sasa hivi kuhusiana na Max, basi itakuwa ni ngumu sana kutoka salama ndani ya Ujerumani. Mzee Martin aliwapeleka hadi katika hoteli ya hadhi 5 ambayo ndani yake ina apartment ambazo zina vyumba vitatu vya kulala. Naam. Bwana, tukirudi kwa mtaalam Ryan, ndege aliyokuwa ameipanda kijana Ryan pamoja na binti Naima ilionekana kutua uwanjani. Niwatakie mapumziko mema.
Mfanyakazi wa ndege alizungumza hivyo na kumfanya Naima na Ryan watabasamu. Wakapokelewa na dereva wa mzee Max ambaye alikuwa amefika uwanjani hapo akiwa na gari ya kifahari aina ya Rolls Royce Phantom. Wow. Naima alizungumza hivyo huku akitazama uzuri wa hilo gari kwa ndani. Vipi? Kaka, hizi gari unajua wapande watu wa kawaida? Oh, siri yako. Unajua toka nizaliwe sijai kupanda gari kama hili. Naima alizungumza na kumfanya Ryan kuangua kicheko. Yaani wewe unachokizungumza ni kweli? Haki ya Mungu nakwambia. Sijawahi kupanda hizi gari. Labda nikwambie kitu kimoja. Gari kama hizi Tanzania kule zipo, lakini zinamilikiwa na mtu mmoja tu. Huyo mtu anaitwa Lakson Ruga. Huyu jamaa ni mpiga picha na anapiga picha vizuri sana. Na hata ukipitia kwenye page yake Instagram pale utaliona hilo gari. Amelipost, yupo kwenye hilo gari na anaposti pia picha nyingi sana za harusi. Jamani mtaalamu sana, anapiga picha vizuri sana. Lakson Ruga. Sasa hata kama ukiniambia hujai kupanda naweza nikaamini pia, kwa sababu ni magari ambayo yanamiliki watu wachache. Yeah, na leo ndo umepanda sasa. Yani kitu kama hiki haki ya Mungu sijui. Unaona kama vile kitembei. Naima alizungumza huku akiwa anashangaa shangaa vitu vilivyomo ndani ya hilo gari. Safari ilizidi kusonga mbele. Wakafika katika eneo la jumba la mzee Max ambalo ulinzi wake ulikuwa umeimarishwa maradufu. Wow. Kumbe mzee ana maisha poa hivi. Naima alizungumza huku akitazama jumba la ghorofa 4 lililokuwa limejengwa kwa ustadi wa hali ya juu. Naima, hebu acha kushangaa ndugu yangu. Mbona kwa mshamba, mbona vitu kama hivi Tanzania vipo? Nimekuambia hivi, hebu tukirudi tukipata muda, ingia Instagram, andika Lakson Ruga, angalia majumba ya kifahari, watu wanavyofunga ndoa yanavyoonekana, watu wanapiga mapicha kwenye mahoteli makubwa. Vitu kama hivi mbona vya kawaida tu, utaweza kuviona Tanzania. Mbona vipo? Mbona kwa mshamba mshamba bwana? Alafu wewe Naima umesafiri maeneo mengi sana. Kwa unashangaa hapa tu vitu kama hivi. Kaka, acha tu niape chakula macho yangu. Daya bwana. Wakafika eneo ambalo magari yalikuwa yanasimama na wakafunguliwa pale mlango na mfanyakazi wa kike wa mzee Max. Wakakaribishwa pale kwa heshima zote na moja kwa moja wakapelekwa hadi chumbani kwa mzee Max. Wakasalimiana pale na mzee Max huku akikumbatiana. Nashukuru sana mmekuja. Usijali mzee wangu, pole kwanza kwa msiba mzito. Ryan alizungumza kwa sauti ya upole. Kiukweli nimeshapoa. Kila kitu ni mipango ya Mungu. Yaani kweli kabisa mzee wangu. Kwa mionekano yenu mnaonekana ni watu tofauti na sura zenu za kawaida. Ni kweli mzee. Sisi tumekuja hapa kukulinda na kuna chochote kibaya ambacho kimeweza kutokea. Nashukuru sana. Shirika la X linanitafuta nchini Tanzania, ila hadi sasa watu wangu waliopo katika viwanja vya ndege wameniambia hakuna hata mtu mmoja aliyeingia nchini hapa Ujerumani ambaye ni mtumishi wa shirika la X. Kwa ukimya wao unaashiria kuna jambo ambalo wanalifanya. Jambo gani mzee wangu? Naamini watakuwa wametuma wauaji wa kimataifa wengine. Hivyo sio mimi peke yangu. Muhakikishe hata nyinyi wawili mnakuwa mko makini. Msiondoe huo muonekano wenu kwa maana ya kwamba hatujui ni namna gani wanatuwinda. Nadhani tunaelewana, yani tusikae tu kinyonge mkaja hapa mkasema mnanilinda mimi, na hata nyinyi pia mjilinde. Mzee wangu kwanza usijali. Atakayejaribu kukudhuru au kutudhuru, tutakula naye sahani moja. Ni lazima tuhakikishe tunamuua. Naam, Ryan alizungumza kwa kujiamini na kumfanya mzee Max kutingisha pale kichwa chake, kwani katika vijana wake bora alionao Ryan ni namba 1 na amekuwa tishio zaidi mara baada ya kupata mafunzo nchini Japan. Hivyo kuwa naye tu karibu hakuna tatizo litakaloweza kumpata. Inabidi muonyeshwe sehemu za kupumzika kwa maana mmechoka kwa safari ndefu. Hakuna shaka mzee. Chumba kimoja kitapendeza zaidi mzee wangu.
Kauli ya Naima ikamfanya Ryan kumtazama kwa sekunde kadhaa. Nini, mbona unitumbulie macho hivyo? Hati yetu ya kuingia hapo Ujerumani inaonyesha mimi na wewe ni mke na mume, tena wafanyabiashara kutoka Morocco. Sasa usije ukabugi step kwenye wakati kama huu, kwa sababu ninaamini kuna watu wanatufuatilia. Alichokizungumza Naima ni kweli. Inabidi muendelee kuonyesha kwamba nyinyi ni mke na mume. Mzee Max alizungumza na kumfanya Ryan kukosa kauli ya kujitetea. Wakapelekwa pale kwenye chumba cha wageni, kwani katika jumba hilo lina vyumba zaidi ya 15 vya kulala wageni na vyote vina vitu vya ndani vya hali ya juu. Unaweza ukasema hoteli kwa kuitazama, eh? Naima alizungumza huku akiangaza angaza macho ndani ya chumba hicho. Ryan hakuzungumza chochote zaidi tu ya kukagua kitu kimoja baada ya kingine, na alihakikisha kwamba ndani ya chumba hicho hakuna kamera ya siri wala hakuna kinasa sauti cha siri. Tupo salama, Ryan alizungumza huku akitazama chumba hicho jinsi kilivyokuwa kimejengwa kwa ustadi wa hali ya juu. Inabidi nidukue kamera zote za hili eneo, ikiwezekana kujua nani ni salama na nani si salama kwetu. Ninahitaji vioo vitatu vya kompyuta vyenye inchi 32. Kwa nini utumie kioo cha TV? Na maana yangu Ryan. Na okay, sawa. Kingine nini unachokihitaji? Kingine hakuna. Nikikumbuka nitakwambia. Ryan akatoka na kumwagiza mmoja wa wafanyakazi wa Mzee Max aliyekuwa amewaonyesha chumba hicho, na vikapatikana pale vioo vitatu vya kompyuta vikawekwa katika meza kubwa, na Naima alianza kazi pale kudukua kamera za eneo zima. Na haikumchukua muda mrefu kwa sababu ni mtaalam kweli kweli. Alifanikiwa kupata video zote za kila kinachorekodiwa na kamera hizo, na zote zinaonekana pale kwenye vioo vya kompyuta. Naima, siku hizi umekuwa balaa, umekuwa mtaalam sana, sio kidogo. Taratibu Ryan alianza kuvua nguo zake. Alibaki na nguo ya ndani tu na kumfanya Naima amtazame kwa macho ya mshangao. We Ryan, mbona mwili wako una makovu? Mafunzoni ndo nilipata changamoto kama hizi. Wapi huko? Nilipokuwa. Unajua sikukutilia maanani hayo makovu. Kwa sasa ndo naona vizuri. Usijali, ataondoka. Ryan alifungua pale briefcase yake iliyojaa silaha za kininja. Wow. Kumbe sasa hivi wewe ninja. Usimwambie mtu. Mdomo wangu unaufunga zipo. Hautaka umsikie mtu nikimwambia hiyo siri. Ryan alimtazama Naima kwa muda na kisha akachukua moja ya silaha iliyokuwa imekaa muundo wa nyota, akairusha kwa nguvu na ikaenda kukita ukutani na kumfanya Naima atokwe na macho. Wow. Naima alijikuta akizungumza huku akishangaa uwezo wa silaha hiyo ambayo ikitua tu katika mwili wa binadamu lazima afe, kwani ilikuwa ina sumu kali sana. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, Monica anaonekana kutazama mwili wa aliyekuwa mlinzi wake nyumbani kwake, na kisha kwa ishara alimwomba daktari kuweza kurudisha ndani ya friji kubwa la kuhifadhia maiti katika hospitali ya mkoa wa Dodoma, kwani hakuhitaji kusafiri bila kuushuhudia mwili wa kijana wake huyo aliyekuwa amefia kazini. Baada ya kuushuhudia, akatoka ndani ya hiko chumba cha kuhifadhia maiti huku akiwa amevaa pale miwani mikubwa meusi. Kichwani mwake alikuwa amejifunga pia na mtandio. Mlinzi wake akamfungulia pale mlango wa gari na kisha akaingia ndani ya gari. Nipeleke uwanja wa ndege. Sawa mkuu. Safari ilianza huku kimya ukiwa umetawala ndani ya gari. Walifika uwanja wa ndege na Monica alishuka ndani ya ndege. Mkuu, unaweza kusafiri wewe mwenyewe? Yeah, hakuna shaka. Sawa mkuu. Monica aliingia ndani ya uwanja wa ndege, akakamilisha pale taratibu zote za kusubiria ndege yake inayoondoka baada ya nusu saa. Akatoa pale simu yake mfukoni na kuitafuta namba ya baba yake mkwe. Alijifikiria pale kwa muda, akatazama kamera zilizopo eneo hilo, akaingia katika vyoo vya kike, akachungulia kila choo na alipohakikisha kwamba hakuna mtu, akaingia kwenye moja ya choo na kisha akafungulia maji na kumpigia Ghost. Habari mwanangu. Salama baba, shikamoo. Marhaba, habari za wapi? Nipo Tanzania, naelekea nchini Ujerumani baada ya muda mchache. Na kwenda kwenye mazishi ya mke wa mzee Max. Umepata habari ya kifo cha mke wake?
Ndiyo mzee wangu. Mnakwenda kumkamata au? Hapana mzee, mimi nakwenda na vijana wangu ambao wapo nje ya shirika. Tunakwenda kumlinda kuhakikisha kwamba hapatwi na baya lolote. Na kuamini Monica, usimfanyie baya lolote mzee wa watu. Hana hatia kwa hilo ambalo mnaambiwa. Natambua baba, wanahitaji kutumia shirika letu kama njia ya kuweza kulipizia visasi. Na okay, sawa, nikutakia ni safari njema. Nashukuru. Naweza kumsalimia Cleo? Ndio, ngoja nimpelekee simu kwa maana kwamba yuko sebuleni. Sawa. Baada ya dakika, Monica alisikia sauti ya mwanae. Ujambo mwanangu? Sijambo. Mama, unakuja lini huku? Siku yoyote mwanangu. Nimekumiss mama. Kweli? Ndiyo mama. Baba yupo wapi? Baba amesafiri. Okay, sawa, nikija nitakuletea zawadi. Aya mama, bye. Na haya. Ndiyo mwanangu. Baba, mimi nashukuru kwa kumwangalia binti yangu. Usijali, ni jukumu langu kuangalia. Na isitoshe ananifanya sasa hivi akili yangu inapumzika, kwani nimepata rafiki wa kuweza kuzungumza naye. Nashukuru baba. Sasa mimi nikutakia siku njema, kwa maana kwamba baada ya dakika kama 20 ndege na itaanza safari. Okay, sawa, uwe na safari njema. Nashukuru, ila mbona uhudhurii kwenye mazishi? Nipo na mjukuu, ila nimetuma wakilishi. Sawa baba. Monica alikata simu huko moyoni akiwa amejawa na amani mno. Alitoka chooni hapo na moja kwa moja akaelekea eneo ambalo abiria anaosafiri nao wanaelekea ndani ya ndege. Baada ya muda mchache ndege ikaacha ardhi ya Tanzania na safari kuelekea nchini Ujerumani ikaanza. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, macho ya mwalimu mkuu yalionekana kumtazama Madam Manka aliyekuwa amemkabidhi bahasha ya kaki mkuu wa shule. Ni nini? Unaweza kusoma hiyo barua mkuu? Taratibu mkuu wa shule akaifungua bahasha hiyo, alianza kuisoma. Alishtuka kidogo. Manka, unaacha kazi kwa nini? Siwezi kuishi maisha haya ya walimu tena. Kila napoona wanafunzi hawa, kumbukumbu ya wenzao waliofariki inanijia kichwani mwangu. Siwezi mkuu. Hebu nakuomba ujifikirie kwa muda. Niko tayari kukupata likizo ya miezi miwili, ili mradi ukatuliza akili yako nyumbani, na baada ya hapo nami utarudi ukiwa uko vizuri. Nisiwe mwongo wala mnafiki katika hili. Siwezi kuwa mwalimu tena. Nakuomba, nimekupatia wewe nakala moja ya barua na nyingine nimeshazituma kwa kupitia barua pepe Wizara ya Elimu. Hivyo nahitaji kuwa na amani katika moyo wangu. Mlango wa ofisi ukagongwa. Karibu. Mwalimu mkuu alizungumza na taratibu mlango ulifunguliwa. Wote wawili walijawa na mshangao, na hii ni mara baada ya kumwona Madam Nusra ambaye alikuwa ni mwalimu mwenzao shuleni hapo kabla ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya huko Handeni. Walishindwa kuzuia pale furaha zao, wakakumbatiana. Na tukumbuke Madam Nusra huyu alikuwa ni mwanamke wa mtaalam wa kuitwa Ryan. Mnakumbuka eh? Kipindi hicho Ryan anaitwa Mwalimu Mwendokasi. Alikuwa na goma hilo Mwalimu Nusra. Jamani, nimewamisi. Hata sisi tumekumisi mkuu. Hapana. Niteni tu madam, kwa maana ukuu wangu wa wilaya usiwafanye mniogope. Ila we mwenzetu ndo ulishayepatia maisha. Aha. Msijali. Nimeonana na walimu wengine staff, nimeona nije na nyinyi huku kwa sabai. Karibu sana Nusra. Naona shavu dodo. Manka litania. Nusra kacheka. Hakuna bwana, tunakimbiza tuna maisha na majukumu pia. Kwa kweli karibu sana Nusra. Nashukuru, nimepita kuja kuwapa pole. Nilikuwa niko Morogoro mjini, nilikuja kwa semina za wakuu wa wilaya na mkoa. Hivyo nikaona nije kuwapa pole kwa kile kilichokuwa kimetokea. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo.
Basi mimi niwahakikishie tu kwamba serikali itawasaka magaidi wote kuhakikisha kwamba tunawakamata na wanalipa kwa kile walichokuwa wamekifanya. Na iwe hivyo, kwa maana kwamba wanafanya hadi mwalimu wangu hapa anataka kuacha kazi. Nani tena? Si huyu Manka. Ipo hivi Nusra. Mimi nilikuwa ni mmoja wa walimu niliongozana na wanafunzi kwenda huko ziarani mapangoni huko. Asubuhi ya siku ile niliamka kichwa kilikuwa kinaniuma sana. Nilijikaza niingie mapangoni ila nikashindwa. Na nikabaki nje ya mapango nikiwa na mwanafunzi mmoja ambaye naye alisema kwamba haingii kwani alikuwa anahitaji kuweza kuniangalia mimi. Kilichotokea hadi pale sisi sote. Manka alizungumza huku machozi akimlengalenga. Taratibu Nusra akamkumbatia pale Manka akamwambia pole sana Manka. Natambua ni jambo la kuumiza sana. Kwani wewe nawe ulikuwa kwenye huo msafara. Kuna wanasaikolojia wapo hapa Morogoro mjini. Nao walikuwa katika semina yetu ya siku mbili. Ikiwezekana tuongozane kwenda Morogoro mjini, nikakutanishe nao ili wakuhudumie na nitawalipa mimi. Sawa ndugu yangu? Nashukuru sana Nusra. Wala hata usijali. Hata kama ingekuwa ni mimi nisingekaa sawa, kwa maana kwamba haya mambo yanaumiza sana. Yanaleta kumbukumbu mbaya ambayo inaumiza kweli kweli. Ni kweli Manka, kwa hiyo hata sasa hivi tunaweza tukaondoka. Ndiyo, mimi niko tayari. Mkuu, ndio. Acha mimi huyu niondoke naye kwa maana kwamba muda sio rafiki, si unajua. Nashukuru sana Nusra kwa kuja. Umetukumbuka baada ya muda mrefu wa kuweza kupoteana. Ni kweli majukumu ni mengi, muda ni mchache mkuu. Ya, usemayo ni kweli kabisa. Nusra akaagana na walimu wengine na wakaondoka pale shuleni hapo akiwa ameongozana na Madam Manka. Nusra. Umesikia habari yoyote kuhusiana na Sir Franco? Nusra kwanza alishusha pumzi huku akimtazama Manka. Ah, hapana Manka, sijasikia chochote. Mimi nilivyoondoka kipindi kile, tulionana mara ya mwisho hospitalini nakumbuka. Na baada hapo sijasikia chochote kumhusu Sir Franco. Maskini sijui atakuwa yuko wapi. Manka, mimi naamini yupo humu humu duniani. Sema tu ndo hivyo. Mambo yanabadilika na nyakati zinabadilika. Kikubwa ipo siku tutaonana. Mungu atujalie. Amina. Walizidi kusonga mbele huku gari hiyo aina V8 VX inayoendeshwa na dereva wa serikali ilizidi kuchanja mbuga ikipita katika milima na tambalale ili mradi wafike Morogoro mjini, kwani walikuwa wanatokea Dutumi, Morogoro vijijini. Naam, msikilizaji. Kwa upande mwingine tunapata kumwona Husna akizungumza. Hapo alikuwa anamtazama Lisa. Hivyo Lisa, unajua kwa hapo mtu akikutazama hawezi kukufahamu kwa haraka. Alizungumza Husna huku akimtazama Lisa aliyekuwa amemaliza kufanywa makeup kwa ajili ya safari kuelekea nchini Tanzania kwa ajili ya kwenda kuhudhuria mazishi ya kijana Henry. Kweli sasa. Nikimwambia mtu mimi ni Lisa hawezi kunijua. Labda sauti yako. Yeah, labda sauti. Lisa. Tunakwenda Tanzania. Lengo la sasa ni kuhakikisha tunahudhuria msiba na tunarudi. Mpango wa kuua adui yangu, kumuua adui yangu. Ulinzi uliopo ni mkali sana. Na endapo tutafanya tukio lolote, kuondoka kwetu nchini Tanzania itakuwa ni ngumu. Husna alizungumza huku akimtazama Lisa machoni mwake, ambaye alikuwa amejawa na hasira na chuki. Alikuwa anatamani kulipa kisasi kwa kifo cha mume wake Ryan. Unapaswa kuweza kumaliza mafunzo. Safari hii utarudi kwa ajili ya kuwasalimia wazazi wako, na tutajaribu kutafuta njia kuhakikisha kwamba wanakuwa salama, ili hata tutakapoanzisha mashambulizi basi yawe ni makubwa. Sawa, hakuna shaka. Kumbuka, hatuendi kulipiza kisasi, tunakwenda kuzika. Nimeelewa hilo Husna. Lisa alibadilisha pale nguo za jeshi ambazo zinafanana na nguo za walinzi wa Husna ambaye anaiwakilisha nchi yake katika msiba wa Henry. Baada ya kumaliza kujiandaa, wakaingia ndani ya gari maalum isiyoingia risasi na safari kuelekea uwanja wa ndege ilianza kwa ajili ya safari kuelekea nchini Tanzania.
Hata kama umenikataza, ila nikipata nafasi yake ya Mungu nitamuua makamu wa rais. Siwezi kumwacha hai, na hii ndo nafasi yangu ya kulipiza kisasi. Lisa alizungumza na moyo wake huku akitazama mbele, kwani chuki yake ilikuwa inaongezeka kila siku pale anapomkumbuka mume wake kipenzi Ryan. Wakafika uwanja wa ndege, wakaingia katika ndege kubwa ya kijeshi, na safari kuelekea nchini Tanzania ilianza, huku Lisa akilini mwake alikuwa anapanga mipango binafsi namna gani ataweza kumuua makamu wa rais nchini Tanzania. Na katika mipango yake hiyo miwili aliyokuwa ameipata akilini mwake, mpango namba 1 aliuona ndo una nguvu na utamsaidia kwa haraka mno kukamilisha hatima yake. Majira ya saa 4 za usiku, ndege aliyopanda Lisa na kiongozi wao ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa jijini Dodoma. Wakapokelewa pale na walinzi wa mambo ya nje na wakapatiwa pale ulinzi wa serikali hadi katika hoteli waliokuwa wameandaliwa kwa ajili ya mapumziko. Kwani wana siku mbili za kukaa nchini Tanzania kushiriki katika msiba wa Henry ambao kwa hadhi ya kaka yake umepata walikuwa wengi mno. Unaonekana una mawazo Lisa, una nini? Husna alimuuliza Lisa, na hii ni mara baada ya kumtazama kwa sekunde kadhaa jinsi alivyokuwa amekaa kwenye moja ya sofa katika chumba chake bila hata kupepesa macho wala kutazama sehemu nyingine. Lisa. We Lisa wewe. Eh? Lisa alishtuka kutoka kwenye dimbwi la mawazo. Wewe una nini? Nahisi uchovu. Lisa, tambua mimi ni rafiki yako na nakujua vizuri tu. Niambie nini tatizo? Au unawaza kumuua makamu wa rais? Hapana. Nipo kwenye ardhi ya nchi yangu, nchi ambayo viongozi wake wamenitendea mambo ya ajabu ambayo kusema ule kweli yameniumiza sana tena mno. Taratibu Husna akanyanyuka alipokuwa amekaa, akasogea katika sofa lililokuwa amekaa Lisa. Nisikilize Lisa. Kwenye maisha siku zote, maisha hayatupatii kila ambacho sisi tunakitaka. Kuna wakati maisha yanakupa furaha, na kuna muda mwingine maisha yanakupa huzuni, na kuna muda mwingine maisha unaweza kuwa unatamani hata uachane na maisha hayo ili ufe tu na upumzike kwa amani. Ila yote katika yote, inabidi mtu utambue kwamba ni namna gani unavyoweza kukabiliana na kile ambacho kinakuja mbele yako. Mimi sio kama sitambui, natambua una uchungu sana wa kuuliwa kwa mume wako Ryan. Ila narudia tena kukuomba hili swala tuliache mpaka pale tutakapoweza kurudi, tujipange upya na kisha tulipe kisasi. Nimekuja na wewe na nimekutoa kambini kwa sababu nahitaji ujue jinsi ya kufanya upelelezi, ili hata wakati mwingine ukisharudi basi utakuwa ni wapi utakuwa unajua ni wapi pa kuanzia. Hapa tumemwakilisha rais wetu, na endapo chochote kibaya kitafanyika kupitia sisi, kumbuka adhabu ya nchi yetu ni kuuawa, kupigwa risasi hadharani. Hivyo sihitaji hiyo aibu iweze kunikuta mimi. Nadhani umenielewa. Pia nimekuelewa. Naomba uweze kuzuia hasira zako kwenye hili. Tutoe pole zetu na kisha tuondoke. Tutarudi kwa mara nyingine, I promise you. Je, naweza nikawaona wazazi wangu? Ni hatari kwa usiri wa maisha unayoishi hivi sasa. Endapo watatambua kwamba wewe ni mmoja wetu kwenye timu yangu, wanaweza kutuhusisha moja kwa moja kwamba sisi ndio tuliweza kumuua au kukusaidia kumuua Henry. Hivyo inaweza kuwa ni shutuma mbaya sana. Lisa, kinachotakiwa ni kutulia kwanza. Ni swala la muda tu. Endapo utamaliza mafunzo yako, mimi na uhakika wa asilimia 100, 100% kwamba utafanikisha kila kitu ambacho umekipanga kichwani mwako. Lisa alishusha pumzi taratibu akimaanisha kwamba amekubaliana na alichokuwa amekizungumza Husna. Msikilizaji, upande wa pili tunapata kumwona dereva taxi mmoja. Alimuita Monica. Miss Monica? Dereva huyu taxi alimuita Monica, na hii ni mara baada ya kutoka ndani uwanja wa ndege. Alimtazama dereva huyu ambaye alikuwa ameshika bango mkononi mwake lenye jina la Monica. Monica akaitikia pale, ya. Naomba tuongozane, nimeagizwa na boss Max. Okay, sawa. Monica alimpatia dereva huyu begi na wakatembea mita kadhaa mpaka alipokuwa ameegesha pale taksi yake. Akafungua buti ya gari na kuweka begi hilo. Wakaondoka eneo hilo taratibu, huku ukimya ukiwa umetawala ndani ya taksi hiyo. Karibu sana Ujerumani.
Dereva taxi alianza pale mazungumzo. Nashukuru. Nilitumiwa picha yako na msaidizi wa mkuu na akaniambia kwamba nihakikishe kwamba ninakuja kukupokea. Okay, sawa. Tuna msiba mzito sana wa shemeji, hivyo kidogo mji Berlin umezizima. Aliyefariki ni mtu maarufu eh? Sana. Yaani ukiachilia ni mdogo wa rais, ila pia ni mtu mwenye makampuni kadhaa ndani na nje ya Ujerumani. Ana organization zake zinazoshughulikia wakimbizi, waathirika wa ukimwi, malaria. Hivyo yani sio mtu mdogo, na pia ana hisa nyingi tu kwenye klabu yetu ya Bayern Munich. Wow, sikujua hayo yote ujue. Ndio hivyo bwana. Yule mama alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri sana. Yaani ukienda tu kumwomba msaada wake ni lazima atakusaidia. Mungu amlaze mahali pema peponi. Amina. Wakafika katika jumba la Mzee Max, ambapo sio mara yake ya kwanza kufika hapa Monica. Baada ya kuweza kukaguliwa pale na walinzi waliokuwa wametapakaa eneo hilo, waliweza kuruhusiwa kuingia ndani ya jumba hilo. Wakafika eneo la maegesho ya magari. Monica akatoa pale noti ya $20 akamkabidhi pale dereva. Asante, asante sana, ila mimi bosi ameshanilipa. Itakuwa ni bonus yako, chukua. Nashukuru sana miss, nashukuru. Monica akashuka ndani ya gari akapokelewa pale na mfanyakazi wa ndani wa Mzee Max. Wakaongozana hadi chumbani kwa Mzee Max. Karibu sana kwa kuja Monica. Mzee Max alizungumza huku akikumbatiana kwa sekunde kadhaa na Monica. Pole sana mzee wangu. Nashukuru sana. Ndio kazi ya Mungu. Ni kweli, kwani Mungu ndiye muweza wa kila kitu. Karibu kaya. Monica alikaa kwenye moja ya sofa lililomo ndani hapo. Je, safari yako kuna mtu yeyote anayetambua uwepo wako hapa? Sijakuja kiserikali. Nimekuja mimi kama mimi na vijana wangu wale ambao walifukuzwa kwenye shirika. Kina nani hao? Cha usiku, Victor na wengine. Kila mmoja anakuja kwa ndege yake na wapo kwa ajili ya kuweza kukulinda, kwa maana kwamba hatujui ni kina nani wanaokuinda. Nashukuru sana Monica kwa jitihada zako. Ryan na Naima wako hapa pia. Wamekuja? Ndio. Oh. Nashukuru Mungu kwa maana kuna issue nilikuwa nahitaji nifanye naye. Issue gani? Inamhusu Zuma. Zuma ametuma muuaji kuja kuniua mimi. Mara ya kwanza alimteka mwanangu nikamsamehe. Mara ya pili ametuma muuaji aje kuniangamiza, na mbaya zaidi alikuwa ni mwanamke. Na amenulia mmoja wa vijana wangu waliokuwa wananilindia pale nyumbani kwangu. Hivyo nahitaji kumsaka Zuma popote alipo. Sasa umefahamu ni wapi alipo? Ndio. Wapi? Jamaica, kwenye mji wa Kingston. Monica, ngoja nimalize msiba wa mke wangu, kisha nitakwambia nini cha kufanya. Sawa mkuu. Unaweza kwenda kuungana na wenzako mkajadili ni namna gani mnaweza kufanya kazi kwa pamoja. Sawa. Monica alitoka chumbani kwa mzee Max akapelekwa hadi kilipokuwa chumba cha Ryan pamoja na Naima. Nashukuru. Monica alimwambia mlinzi aliyekuwa ameongozana naye. Monica akagonga mlango na baada ya dakika ukafunguliwa na Naima. Wow. Monica. Walisalimiana na Monica huku akikumbatiana wakaingia ndani. Monica akatazama picha za video zinazoonekana kwenye vioo vya kompyuta ambazo Naima alikuwa ameziomba. Za Tanzania, Monica? Salama kabisa, tunamshukuru Mungu. Vipi za South Africa? Kwema kabisa. Binti yangu anaendeleaje? Yuko poa kabisa, na furaha na amani kabisa na ni mzima wa afya. Mungu azidi kumtunza. Hivi Ryan yuko wapi? Mbona simuoni? Ryan ametoka muda mchache hapa, anakagua mazingira ya nje. Ngoja nimtafute. Naima alizungumza huku akiminyaminya pale button za laptop yake. Wakamwona Ryan kwenye eneo la bwawa la kuogelea huku akiwa anaangaza angaza maeneo ya eneo hilo. Hebu mzumu hivi kwa karibu. Naima alifanya kama jinsi Monica alivyokuwa amemweleza. Wow. Yaani huyu mwanaume anafanya moyo wangu kujawa na furaha kila ninapomwona, alisema Monica. Naima alijikuta akimtazama kwa jicho la wivu kidogo Monica, kwani hata yeye pia moyo wake unampenda mno Ryan, ila anajitahidi tu kudhibiti hisia zake. Hilo eneo liko wapi? Nyuma ya hiyo nyumba. Okay, sawa, nakuja. Monica akatoka kwa haraka haraka na kuelekea eneo ilipokuwa swimming pool.
Ni macho yangu au? Ryan alizungumza, na hii ni mara baada ya Monica kufika karibu yake. Macho yako hayakudanganyi chochote. Ni mimi mume wangu. Monica alikumbatiana pale kwa nguvu na Ryan. Mwili mzima wa Monica ulianza kusisimka kimahaba. Kuna watu hapa wanatuangalia wewe. Mume wangu achana nao. No, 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 no. Tuangalie na sehemu tulipo na nyakati tulizopo, tupo msibani. Natambua mume wangu, ila unajua nina hamu na wewe hapa. Na nimekukumbatia tu, najihisi kuhitaji kuwa na wewe. Monica alizungumza kwa sauti ya kudeka yenye mahaba, huku taratibu akimwacha Ryan. Usijali. Ngoja tushughulikie msiba na kisha mambo mengine yatafuata. Jamani, tupeane basi hata kidogo tu please, Baba Cleopatra, mbona unakuwa hivyo? Monica, nimekuambia tuko msibani baby. Najua, lakini si nimekuambia kidogo tu, nataka unitulize. Na pia nina hasira, unajua nataka, sijui nisemaje. Hasira za nini? Yule mzee aliyekuwa amenioa ametuma watu kuja kunioa. Mzee gani? Umesahau bwana? Yule mzee nilikuwa nimepewa jukumu la kumchongoza. Ah, okay. Ndo yule ulioniambia kwamba amemteka Cleopatra. Huyo huyo. Naona dhamira yake ya kuendelea kuniwinda mimi na mtoto bado hajaacha kabisa. Amevuka mipaka. Yuko wapi kwani? Yaani yuko wapi? Yuko Jamaica. Ngoja tumalizane na hili swala la msiba. Mimi nitakwenda kumshughulikia mimi mwenyewe. Utanipatia picha na ni wapi alipo. Siwezi kukuacha ukaenda peke yako mume wangu, tunakwenda wote. Hili ni swala la kifamilia. Wameigusa familia yetu, hivyo tunapaswa kuweza kumwangamiza kivyovyote vile itakavyokuwa. Ni lazima tumuue, kwa maana kwamba ameshaanza mchezo wa kuajiri wauaji professional. Ipo siku watanipatia na wataniua, kwa sababu na mimi pia binadamu, kuna kuteleza. Lazima tufanye jambo mume wangu, kwa ajili ya mtoto wetu. Mbona niangalia tu? Vipi oda kukamatwa kwa mzee imekaje? Mzee Max? Yeah. Bado iko pale pale. Na wanaendelea kumsaka. Ila nimekuja mimi na timu yangu kumlinda, kwani katika uchunguzi wangu hawa Scorpion wanafanya kazi kwa karibu mno na Mheshimiwa Rais. Hivyo rais anaweza akawatuma pia hao Scorpion. Ila kwa swala la kusema kwamba Mzee Max anahusika na mauaji ya wanafunzi wangu katika mapangoni, unajua hili bado haliniingia akilini Monica. Hizo zote ni propaganda tu za kumfanya mzee aonekane ni muuaji, na kila mtu ndani ya kitengo haamini juu ya hizo tuhuma. No, okay, sawa. Inapaswa tuwe makini. Na so unatambua kwamba sasa hivi wanahisi kama nipo hai, ila sipo hai. Yeah. Hapo akamwona Naima akiwafuata eneo hilo kwa kasi mno. Rani, Rani, tunaweza kuzungumza, ni jambo la muhimu. Ndio. Wakasogea mita kadhaa kutoka alipokuwa amesimama Monica, na Naima akaendelea kusema, unakumbuka ile sauti ya yule mwanaume ambaye tulikuwa tumeinasa mazungumzo yake akimtishia makamu wa rais akijifanya ni wewe? Yeah, nakumbuka. Basi nimeweza kumtambua ni nani. Nilikuwa naendelea kumtafuta kimya kimya mpaka nimeweza kugundua ni nani. Anaitwa Husna, ni general wa jeshi lililoipindua serikali iliyokuwa madarakani. General wao ni mwanamke? Yeah. Na hivi ninavyozungumza yuko nchini Tanzania. Wewe? Yes, nimenasa video za CCTV kamera ambazo leo alikuwa anatua uwanja wa ndege wa Tanzania. Njoo, njoo nikuoneshe kitu. Wakaondoka eneo hilo na kumwacha Monica akiwa anawasindikiza tu kwa macho. Nahisi kama Monica hili hapaswi kuweza kulifahamu. Naima alizungumza huku akifungua mlango na kuingia chumbani. Kwa nini Monica sijui? Naima alichukua laptop yake aliyokuwa ameiacha kitandani, akaifungua video inayomuonyesha Husna na walinzi wake wakishuka katika ndege waliokuwa wamefika nayo nchini Tanzania. Umeona huyu mlinzi wa kushoto nyuma yake? Naima alisema hivyo huku akimtazama Ryan usoni mwake. Ryan akamtazama huyo mlinzi. Umemtambua? Hebu rudisha nyuma nimwangalie vizuri. Ryan alionekana kuguna tu huku akimkazia macho mlinzi huyo. Naima akachukua laptop yake ambayo tayari alishatafuta uhalisia wa mlinzi huyo. No. Hapana, haiwezi kuwa kweli Naima.
Ryan alijawa na mshangao, na hii ni mara baada ya kuona anayeonekana hapo ni mke wake Lisa. Ryan, unachokiona ndicho halisi. Mke wako Lisa yuko nchini Tanzania na ni mwanajeshi wa Iran, na inavyoonekana hao ndio waliomsaidia kumtoa walipomtoa, na amerudi nchini Tanzania. Sasa kama bado anajua kwamba umefariki, kwa akili yangu ya haraka haraka ni kwamba Lisa na watu wake wapo nchini Tanzania kwa ajili ya kulipiza kisasi. Naima alizungumza na kumfanya Ryan kumtazama kwa macho ya mshangao. Inabidi tufanye jambo Naima. Inabidi niende nchini Tanzania kumwokoa mke wangu, la sivyo wanaweza kuuawa endapo watamua makamu wa rais. Ryan alizungumza kwa kihaha kwa maana ya kwamba mwanamke anayempenda kwa maisha yake yote yupo kwenye hatari kubwa mno ya kuuawa. Kwa upande wa pili, Husna alionekana kumuita Lisa, akamwambia Lisa. Husna alizungumza huku akimwamsha Lisa aliyekuwa amelala kitandani. Be, jiandae. Tunakwenda Ikulu kumtembelea makamu wa rais na utakuwa ni muda wa kutoa rambirambi yangu kwa familia. Hivyo harakisha. Lisa alikaa kitako kitandani huku akimtazama Husna. Akatabasamu kwa furaha kwa maana ya kwamba ni wakati sahihi wa yeye kwenda kulipiza kisasi kwa makamu wa rais aliyemuulia mume wake Ryan. Lisa hadi sasa anaamini ya kwamba Ryan tayari alishatangulia mbele za haki, yani ni mfu. Sikiliza, kuna kitu nilikuwa nimesahau kukukumbushia. Husna alizungumza huku akipiga hatua na kisha akamsogelea alipokuwa Lisa. Lisa, nisikilize kwa makini. Usije ukafanya jambo lolote la kijinga. Tunaingia Ikulu salama na tunatoka Ikulu salama. Yaani wewe bado hujakamilika kimafunzo, hivyo hatuwezi kuhatarisha usalama wa mahusiano yetu sisi na Tanzania. Nadhani unanielewa. Ndiyo, ninakuelewa. Naomba hasira yako uitulize, ikiwezekana fanya uliwezalo kuhakikisha kwamba hutomdhuru makamu wa rais. Nimekuelewa Husna, sitokuangusha. Tukiwa mbele ya wageni usiniite kama unavyoniita sasa hivi. Hakikisha unaniita General, usije ukaniita Husna. Sawa mkuu. Husna alitoka ndani hapo na Lisa alianza kujiandaa haraka haraka. Alijiweka sawa pale na kuhakikisha kwamba makeup anayojipaka hakuna anayeweza kumtambua kirahisi. Baada ya kukamilisha maandalizi, wakaingia ndani ya magari ya msafara ambayo yalikuwa yameandaliwa. Kwa hiyo na safari kuelekea Ikulu ikaanza, huku Husna akiwa amepanda gari moja na Lisa aliyekuwa amekaa siti ya mbele pamoja na dereva. Wakafika Ikulu, wakapokelewa pale kwa heshima zote, huku silaha zao wakizisalimisha kwa walinzi wa Ikulu. Hiyo ikiwa ni moja ya utaratibu uliokuwa umepangwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza pole sana kwa msiba mzito uliokupata kwa mdogo wako. Husna alizungumza huku akipeana mikono na makamu wa rais. Nashukuru sana General, karibu kae. Nashukuru sana. Husna akakaa kwenye sofa la pembeni mwa makamu wa rais, huku waandishi wa habari wa Ikulu na waliokuwa wameandamana na Husna walikuwa wakiendelea kurekodi kila kinachoendelea kwenye eneo hilo. Nimetumwa na rais wangu kuwakilisha hichi kidogo kwa familia yako. Husna alizungumza huku akimkabidhi bahasha ndogo ya kaki ambayo kwa ndani ilikuwa na cheki yenye thamani ya dola milioni 1. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Amina. Macho ya Lisa kwa mara kadhaa yamekuwa yakimwangalia sana makamu wa rais kwa makini mno. Na baada ya Husna kukabidhi rambirambi hiyo, wakaingia ofisini wao wawili kwa ajili ya mazungumzo ya viongozi. Kama unavyojua, bado serikali ya nchi yangu inaendelea kutengeneza nchi mara baada ya mapinduzi uliofanya. Hivyo tunaamini uwepo wa ubalozi wenu katika nchi yetu kutachangia mahusiano mazuri sisi kama nchi, na pia tutakuwa tunajifunza mambo mengi hususan ya amani kutoka kwenu. Ni kweli General, na nakuahidi kwa kukuhakikishia kwamba tunafungua ubalozi katika nchi yenu, na kwa wakati huu mahusiano kati yetu yatakuwa ni makubwa na yatakuwa imara kuliko pale awali, na tutashirikiana kwenye mambo mengi, na tutahitaji pia vikosi vyetu vya kijasusi viweze kushirikiana kwenye masuala ya kubadilishana taarifa, kwa maana kwamba kama ulivyosikia kuna ugaidi ulifanyika miezi kadhaa hapo nyuma na tulipoteza wanafunzi wasiokuwa na hatia. Naamini hata katika nchi yenu mnajua namna ya kuweza kudili na ugaidi.
Ya, ni kweli kwenye hilo. Nikuhakikishie tu kwamba mheshimiwa, tutashirikiana kwa kadri ya uwezo wetu, kwa maana inabidi tuziweke dunia zetu kwenye usalama ambao kila mtu anafurahia matunda ya kuwepo duniani. Ni kweli kabisa General. Na pia katika bara lenu kuna magaidi wengi, au kwa lugha nyepesi niseme kuna vikundi vingi vya kigaidi. Wasiwasi wangu ni kwamba kuna mmoja wa magaidi ambaye serikali yetu inamsaka kwa mwaka wa 4 sasa, ila tujafanikiwa kumpata. Gaidi? Nani? Kwa maana kwamba tuna listi ya magaidi wengi ambao wanajeshi wetu wanaendelea kuwasaka katika nchi yetu na kuhakikisha tunakomboa baadhi ya miji ambayo inashikiliwa na magaidi hao. Je, huyo gaidi anaitwa nani? Na kama una picha unaweza pia kunipatia nikamwona na kumuingiza katika namba ya magaidi ambao tunamsaka. Hapo makamu wa rais alitoa simu yake mfukoni akaitafuta picha ya Ryan. Umemwona huyu? Huyu anaitwa Ryan, ama unaweza kumuita K2. Alikuwa ni mmoja wa majasusi wetu hatari sana. Amepita mafunzo mengi ya kijasusi ya ukomando. Kiufupi ni kati ya wale watu ambao tunawaita full package. Nakumbuka kuna siku nilikuwa na ziara kikazi nchini Somalia, na msafara wetu ulivamiwa na magaidi. Mashambulizi yalikuwa ni makali sana na ikapelekea walinzi wangu wote kuuliwa na nikabaki na Ryan. Nakumbuka tulikuwa tupo katikati ya jiji la Mogadishu na tulizingirwa na magaidi. Kwa uwezo wake huyu tulifanikiwa kutoka salama kwenye ule mji na kurudi nchini Tanzania. Hivyo jamaa alinitoa salama. Naam, makamu wa rais alizungumza kwa sauti ya upole huku akimtazama Husna. Historia yake inasisimua. Kama alikuwa ni mtu aliyetukuka na kukubali kuyatoa maisha yake kwa ajili ya nchi na viongozi wakubwa kama wewe, ilikuwaje akawa gaidi? Naam, hapo makamu wa rais alishusha pumzi huku kumbukumbu za siku alivyotumiwa picha za siri katika email yake na mtu asiyemjua, pamoja na video jinsi mke wake alivyokuwa akishughulikiwa na Ryan, tena katika nyumba yake juu ya kitanda chake. Akasema, sijajua huyu kijana alirubuniwa na kitu gani na watu ambao hadi sasa hivi hatuwajui. Huyu kijana alijaribu kufanya majaribio ya kuniua. Tunajua tena walinzi wetu ni binadamu, kama wanapata donge nono basi anaweza kufanya chochote. Makamu wa rais alizungumza huku akijichekesha chekesha, jambo ambalo moja kwa moja Husna alitambua kwamba anadanganywa na huyu mzee. Okay, basi hakuna shaka mzee wangu, nitahakikisha kwamba anawekwa kwenye orodha ya magaidi. Ninashukuru sana tena sana General. Ukipata taarifa uwepo wake hakikisha kwamba unaniambia. Sawa. Basi Mheshimiwa General, mimi ni kuacha ukapumzike ili kesho tuwe pamoja kwenye mazishi. Nashukuru. Wakanyanyuka pale na kupeana mikono, kisha wakatoka ndani hapo. Wakasindikizwa na mwenyeji wao hadi nje ikulu, wakaingia ndani ya magari yao, na mara baada ya kukabidhiwa bastola zao, huku Lisa mikono ilikuwa inamtetemeka kwa hasira kwa maana ya kwamba hajafanikiwa kukamilisha adhima yake. Husna akamtazama Lisa aliyekuwa amekaa siti ya mbele, jinsi macho yalivyokuwa yamejawa na wekundu. Wakafika hotelini na moja kwa moja Lisa akaelekea hadi chumbani. Lisa alianza kulia kwa uchungu huku akijiziba na mto usoni mwake. Lisa. We Lisa. Husna aliita kwa sauti ya upole na kumfanya Lisa kutoa mto usoni mwake na kuweka pembeni. Umefanya jambo la kijasiri kwa niaba ya usalama wetu, na ninaamini siku tu itawadia. Siku gani Husna? Ungeniacha mimi nikajitoa maisha yangu. Na yetu je, yangekuwaje maisha yetu? Kumbuka tumekuja kutengeneza mahusiano na wao. Hakuna haja wewe kuwa na haraka. Ipo siku itafika na wakati wa kulipiza kisasi utawadia. Utalipiza kile ambacho unahitaji kuweza kukifanya. Husna alizungumza kwa sauti ya upole. Akatoa pale kitambaa mfukoni mwake na kumkabidhi Lisa, akajifuta pale machozi. Kwenye haya maisha kuna mambo mengi sana ambayo hutokea, ila kila jambo hutokea kwa wakati wake. Ila napata mashaka juu ya kifo cha mume wako. Mashaka gani?
Ile video inayoonekana Ryan anakufa kwenye chumba chenye sumu. Swali langu ni kwa nini hadi sasa wanamtafuta? Wanamtafuta kivipi? Husna alitoa simu yake mfukoni na kumuonesha Lisa picha aliyokabidhiwa na makamu wa rais. Amenitumia makamu wa rais, yeye mwenyewe anadai ya kwamba wanaendelea kumtafuta Ryan. Sasa kama alikufa inakuwaje wanamtafuta? Lisa alikaa kimya na kuitazama picha hiyo. Kwa miaka hii minne, ninaamini kama Ryan wangu atakuwa yuko hai, basi atakuwa amebadilika. Lisa alitafakari kwa muda kidogo. Nisikilize Lisa. Sidhani kama mume wako amefariki dunia. Kivipi? Utakuta walipomfungia kwenye chumba cha sumu kuna mtu alimwokoa. Hivyo matarajio yao yakaenda tofauti na walivyokuwa wamefikiria. Kama wangeshuhudia maiti ya Ryan na kuizika hadi sasa hivi, story ya Ryan ingekuwa imeshafutika kwenye vichwa vyao. Ila bado vichwani mwao story ya Ryan haijafutika. Kwa hiyo mumeo yuko hai. Niamini mimi Lisa. Lisa alishusha pumzi nzito mara baada ya kusikia maneno hayo. Ndiyo, mumeo yupo. Simu ya mezani ilianza kuita. Watu wawili wakaitazama. Lisa akataka kuinuka ili kuipokea, ila Husna akamzuia kwa ishara tu na kisha akaisogelea meza. Alitazama simu hiyo na kisha akainyanyua na kuiweka sikioni mwake. Alikaa kimya huku mtu alikuwa amepiga simu hiyo naye pia akiwa amekaa kimya anasikilizia sauti. Msikilizaji, tukirudi nchini Ujerumani, Naima alionekana sana kumsihi Ryan, akawa anamwambia, wewe Ryan, kwenda nchini Tanzania ni hatari kubwa sana, ili huwezi kufanya hivyo. Ila Naima, nimemwona mke wangu. Hey, we, ongea taratibu. Monica akisikia unahisi atajisikiaje? Usijisahau ni mama wa mwanao na anakupenda. Okay, niambie kama ipo nchini Tanzania tunafanyaje ikiwa anakwenda kumuua yule mpuzi? Sidhani kama anaweza kufanya maamuzi ya kijinga namna hiyo. Na isitoshe yupo na mkuu wake wa jeshi. Na nimefuatilia historia ya huyu dada. Ni mtu mmoja mwenye akili nyingi na mwerevu. Na ndio maana unaona anaongoza jeshi la mapinduzi Iran. Okay, Naima, nipe basi idea nini nifanye, kwa maana kama ameingia kama mlinzi huyo general, nina imani kabisa hata familia yake haitambui juu ya uwepo wake nchini Tanzania. Ngoja kwanza nifikirie. Naima alichukua kibanio pale kirefu, akazibana pale nywele zake kwa nyuma, kisha alianza pale kumenyamenya batani za laptop yake kwa spidi ya hatari mno. Naima, unafanya nini? Aliuliza swali hilo Ryan. Lakini Naima alimjibu kwa ishara ya mkono akimaanisha tulia, kaa kimya. Mlango kafunguliwa na Monica kaingia chumbani hapo. Hey. Jamani, nimewabuguzi? Monica aliuliza huku akimtazama Ryan aliyekuwa amesimama, huku akimtazama Naima aliyekuwa anaendelea kufanya kazi yake. Hapana Monica, ingia. Naima alimtazama Ryan kwa jicho la kuibia, kwa maana ya kwamba umuhimu wa taarifa hiyo inabidi Monica asiweze kutambua. Monica akatazama video za kamera zinazoonekana kwenye eneo zima la nyumba ya Mzee Max. Hey, kumbe rais wa Ujerumani yuko hapa. Monica alizungumza huku akitazama moja ya video inayomuonyesha rais wa Ujerumani na Mzee Max huku akiwa amekaa kwenye moja ya bustani za mapumziko. Ryan akajibu, ya, yupo. Sijui naweza nikapata nafasi ya kuzungumza naye, kwa maana kuna mambo nahitaji kuweza kujadiliana naye. Mambo gani? Ngoja niende pale pale, naamini hiyo ndo nafasi. Nikikosa pale akiwa na Mzee Max, sidhani kama nitapata nafasi ya kuzungumza naye tena. Monica akatoka ndani hapo na kumfanya Naima kushusha pumzi. Ryan, usitake kuanzisha uadui juu ya uadui. Sijakuelewa Naima. Monica anakupenda. Yaani anakupenda, anakupenda. Na nakukumbusha ni mama wa mwanao. Lisa ni mke wako wa ndoa. Sasa hapo sijajua inakuwaje kama kweli Lisa anajitoa maisha yake kwa ajili yako. Itakuja kukugharimu hapo baadaye wewe Ryan wewe. Naima, hebu niambie unafanya nini kabla sijafanya maamuzi mengine? Najaribu kutafuta namba ya simu ya chumba ambacho wapo. Nimeweza kudukua kamera za hoteli japo sio rahisi, ila nimeweza. Naima alizungumza huku akiendelea kuminyaminya pale laptop yake.
Yes, nimefanikiwa. Ni room namba 225. Ah, ndio room walioingia. Tena wameingia wao wawili wakitoka Ikulu. Kwani wameenda Ikulu? Angalia kwenye screen pale namba 1. Naima alizungumza na kumfanya Ryan kutazama kwenye kioo cha kompyuta namba 1 na kuona jinsi General Husna alipokuwa anapeana mkono na makamu wa rais katika ikulu yake. Nimeipata. Naima alizungumza huku akimuonyesha Ryan namba ya chumba alipoingia Lisa na Husna. Ni namba ya mezani au? Yes. Ila sijajua kama mawasiliano ya simu hiyo kama hayasikilizwi. Wewe sina uhakika ujue. Uweze kufanya yawe ya siri yani. Hapana, kwa maana hiyo simu ni ya mezani. Ingekuwa ni ya mkononi ingekuwa ni rahisi. Sasa Ryan, usije ukajilipua. Wapuzi wakajua uko hai. Kazi kwako. Ryan akatoa simu ya satellite, akaikunjua mkonga na kisha akaingiza hizo namba. Akashusha pumzi taratibu huku akimtazama Naima usoni mwake. Kwa bahati nzuri simu ilianza kuita na kumfanya Ryan kuzibana pumzi zake, kwa maana ya kwamba mapigo ya moyo wake yalikuwa yanamwenda kasi vibaya mno. Simu ikapokelewa na ukimya ukatawala. Naima akamwonyesha ishara ya mikono akimaanisha kwamba anamuuliza vipi. Ryan akakata ile simu na kisha akakaa kitandani. Naima akamuuliza, wewe vipi, mbona umekata? Nawaza nini cha kuzungumza, kwa maana kwamba inawezekana najua kwamba mimi nimekufa, alafu nikimwambia mimi ni mzima, si ataona utani. Hilo nalo ni neno, ujue ni point hiyo. Kwa sasa utafanyaje? Hivi Ryan, hamkuwa na kodi yoyote ile ambayo ndo njia salama wewe na mke wako ambayo unaikumbuka? Kodi ya mazungumzo? Yeah, itakuwa ni jambo zuri. Alikuwa anapenda kutazama katuni moja hivi inaitwa SpongeBob. So nikawa namtaniaga mama SpongeBob. Okay. Piga tena. Ryan akapiga ile simu tena, ikaanza kuita. Ikapokelewa. Hello mama SpongeBob. Ryan alizungumza kwa sauti nzito huku akisikilizia jibu atakaloweza kupewa na mtu alipokea ile simu. Naam, msikilizaji. Sasa huku upande wa pili, Husna alitazama hiyo simu kwa macho ya mshangao mara baada ya kusikia sauti nzito, akairudisha tena sikioni mwake na kuisikilizia. Sauti hiyo nzito iliendelea kusema, Mama SpongeBob. Hey, utakuwa umekosea namba. Husna akakata simu hiyo huku akimtazama Lisa usoni mwake. Lisa akauliza, nani? Ah, simjui, ni mwanaume tu, lina sauti lizito. Ah, atakuwa akakosea namba. Kasemaje? Kaita sijui Mama Sponge, sijui Mama Sponge nini sijui. Lisa alishtuka kisha kasimama wima. Ameita Mama SpongeBob? Lisa aliuliza huku akiwa na mshangao. Yeah, hivyo hivyo Mama SpongeBob, kwani unamjua? Ah, Mungu wangu. Ni mume wangu huyo Husna. Husna huyo ni mume wangu. Hakuna mtu mwingine anayeniita Mama SpongeBob zaidi ya Ryan. Lisa alizungumza kwa furaha iliyoambatana na kuchanganyikiwa. Kwa haraka akaisogelea simu hiyo, akaitazama, na kwa bahati mbaya simu hiyo haikuonyesha namba ya mtu aliyepiga, hivyo hawezi kujua namba hiyo ni ipi na imepigwa kutoka wapi. Mungu wangu, sasa tunafanyaje? Lisa alilalama huku akizunguka zunguka ndani ya hiko chumba kama mtu aliyekuwa amepagawa. Husna akasema, wewe hebu tulia basi. Kama ni kweli ni yeye atapiga tena. Hawezi kuacha kukupigia. Sasa umemwambia umekosea namba. Yeye ni mpelelezi, anajua nini cha kufanya. Hebu tulizana basi. Lisa alishusha pumzi nyingi huku akimtazama Husna machoni mwake. Muda ulizidi kuyoyoma huku Lisa na Husna walikuwa wakisubiria simu hiyo kupigwa tena. Sasa huku upande wa pili, Naima akawa anasema kama aliyepokea simu ni Husna, lazima tukwambie umekosea namba, wewe pige tena. Naima alimsisitiza Ryan alikuwa amekaa zaidi ya dakika 10 akiwa anatafakari nini cha kufanya.
Sikiliza, wewe kama unataka kupiga leta mimi nipige. Ah, ngoja kwanza natafakari kitu. Kitu gani Ryan? Hawawezi wakakusubiri wewe upige. Ryan alikaa kimya kwa sekunde kadhaa na kisha akapiga tena ile simu. Hello? Ilisikika sauti ya Lisa na kumfanya sasa asisimke mwili mzima. Mama SpongeBob. Bah. Asante Mungu. Naweza nikakutajia namba ya mkononi? Bila shaka. Lisa alimtajia Ryan namba ya simu na kisha akakata ile simu huku akiwa na tabasamu usoni mwake. Unajua siamini Naima. Siamini. Asante sana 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 Naima. Yaani umerudisha furaha yangu. Ryan alizungumza kwa furaha huku akimkumbatia Naima, kwani kwa msaada wake ameweza kurudisha mahusiano yake tena. Sasa huku nje, mlinzi mmoja wa rais wa Ujerumani akamwambia Monica kwamba unaweza kwenda dada. Alimwambia hivyo Monica aliyekuwa amesubirishwa na walinzi hao ili mzee Max na shemeji yake wamalize mazungumzo yao. Monica akasalimiana na rais wa Ujerumani ikiwa ndio mara yake ya kwanza kukutana naye. Huyu ni kijana wangu niliyemfundisha mimi mwenyewe. Anaitwa Monica. Kwa sasa ni kiongozi wa shirika la ujasusi la X. Shukuru mimi kukufahamu binti, alafu binti mdogo sana wewe. Ni kweli. Naamini wameamua kuweza kuwaweka damu changa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nchi inazidi kuwa kwenye mikono salama. Sawa sawa, hongera sana binti. Nashukuru. Kwanza nafuraha kukutana nawe mheshimiwa. Shukrani sana. Binti, niambie hitaji nini mimi nijue. Japo najua sio vizuri kuzungumzia jambo la kiofisi hapa, ila ningependa kuomba serikali yako kushirikiana na shirika ninaloliongoza kwa kufahamu hawa watu wanaojiita Scorpion. Scorpion? Scorpion kwa uelewa wangu naweza nikasema ni kikundi au taasisi ambayo ufanyaji wake wa kazi ni kwa siri sana. Kwa mfano haraka haraka naweza sema ni kama hawa Freemason, hivyo ngumu sana kuweza kuwajua kwa maana wanapandikiza watu wao kila sehemu. Hata kwenye serikali kubwa kama nchi hii unaweza kukuta wamepandikiza watu, hivyo sio watu ambao unaweza ukasema ni huyu na huyu, ni ngumu sana kuweza kufahamu hilo. Kwa hiyo hata makazi yao hayajulikani. Hapana, yani ni ngumu sana kufahamu, ni ngumu. Kwa taarifa za kipelelezi tunaamini hao wanaojiita Scorpion wanamhitaji sana mzee Max kumkamata. Rais na mzee Max wakatazamana. Yeah. Hivyo ninaomba ulinzi uimarishwe zaidi, la sivyo mambo yanaweza kuwa ni mabaya zaidi kwa mzee Max. Oh, usijali Monica, ulinzi uko vizuri. Na mimi nakuhakikishia hakuna mtu atakayegusa hii familia. Japo dada yangu unajua amefariki, ila Max mimi ni familia kwangu na jukumu la kumlinda kwa uwezo wangu wote. Max alimpa sana furaha dada yangu kipindi cha mwisho wa maisha yake mpaka amefariki dunia. Hivyo kuwa na amani kabisa Monica. Sawa, nafurahi kusikia hivyo mheshimiwa. Ujumbe wa message ukaingia katika simu ya Monica. Samahani, nashukuru kwa muda wako mheshimiwa rais. Mzee, kuna sehemu nahitaji kuweza kuelekea, hivyo unaweza kuniruhusu? Ya, kuna shaka. Je, unahitaji usafiri? Hapana, nitachukua tu taxi, sihitaji watambue kwamba nipo na wewe. Hakuna shaka, wewe kuwa makini Monica. Mzee Max alizungumza huku akimtazama Monica usoni mwake. Hakuna shaka. Ninaomba kutoka na Ryan. Unaweza ukaenda kuzungumza naye. Sawa. Monica aliondoka na kuelekea chumbani, chumba alichokuwamo Ryan pamoja na Naima. Mbona nyuso zenu zimejaa furaha? Kuna habari gani nzuri? Hakuna mpya mke wangu, ni mambo tu ya kawaida. Ryan alizungumza huku akimkumbatia Monica na kisha alimshika kiuno chake.
Hani, unajua unaniamsha hivyo? Monica alizungumza huku akimnongoneza Ryan sikioni mwake. Bebe, vijana wangu wamefika wote na wapo hoteli moja, hivyo ningependa uweze kwenda kukutana nao. Uone kwamba itakuwa ni hatari tukiongozana, na isitoshe kwamba wanajua nimefariki. Baadhi ndio wanajua hivyo, ila Roger pekee ndiye aliniambia kwamba wewe upo hai kabla hata kujua ukweli kama kweli uko hai. Alikwambia kwamba niko hai, alijuaje kama niko hai? Baada ya kufukuzwa kwenye shirika, yeye alijikita sana kwenye masuala ya uganga. Haki ya Mungu vile aliniambia wewe uko hai na sikumwamini, ila mwisho wa siku nikaja kuamini. Tafadhali mume wangu, naomba tuende pamoja. Na mimi watafurahi sana kukuona. Ryan alimtazama Naima kwa sekunde kadhaa, akatingisha kichwa kimaanisha aende. Ryan akasema okay sawa, ila ninapaswa kuweza kuwa makini sana. Wala hata msijali, mimi nitakuwa nawafuatilia kwa drone. Naima alizungumza hivyo. Okay. Sawa, nadhani utakuwa umetusaidia. Lakini pia ngojeni kwa nidukue mifumo ya kamera za barabarani. Na huku mnakokwenda nijue ni hoteli gani au? Si ndio hotelini ndio? Yeah, ni hotelini. Naima akafungua pale begi lake akatoa earphone ndogo na kuwakabidhi kila mmoja kwake. Akawaambia tutakuwa tunawasiliana kila nikiona hali hatari. Wakaitikia pale sawa. Kwa kila mtu alivaa earphone yake ambayo ikiwa sikioni sio rahisi kwa mtu kuweza kuiona. Sawa, sasa je, tunatumia usafiri gani? Nimemwambia mzee Max kwamba tutatumia taxi ili sio rahisi kwa sisi kushtukiwa kama nimekuja kwa mzee Max. Na okay, sawa. Kila mtu pale alibeba bastola yake pamoja na magazini za ziada, wakaondoka hilo eneo. Wakatoka nje ya jumba la mzee Max, wakatembea mita kadhaa kufika katika barabara ya magari mengi. Da, kuna baridi eh? Ryan alizungumza huku akiwa amevalia koti kubwa lililokuwa limemfikia magotini, huku kichwani akiwa amevalia bushori pamoja na miwani mikubwa meusi. Mikononi alikuwa amevalia gloves za kuzuia baridi, kiasi kwamba sio rahisi kwa mtu kuweza kumuona akatambua kwamba huyu ni Ryan. Yeah, baridi ni kali kwa kipindi chake, lakini Monica alisimamisha moja ya taksi iliyokuwa inakatiza barabarani na taratibu taksi hiyo ikasimama sehemu walipo. Ryan alifungua mlango na Monica akawa wa kwanza kuingia ndani ya taksi hiyo. Wakaondoka eneo hilo huku Monica akimwelekeza dereva taksi ni hoteli gani ambayo wanahitaji waelekee. Unaonekana una furaha sana mume wangu, Monica alizungumza. Ryan ambaye muda wote alikuwa amejawa na tabasamu akasema, ya, na furaha kukuona wewe na tupo pamoja kama hivi, nina amani na nina furaha moyoni mwangu. Kweli baby? Yani kweli. Nashukuru mume wangu. Monica alizungumza huku taratibu akijilaza begani mwa Ryan. Wakafika hotelini na Ryan akamlipa dereva taxi. Wakaingia ndani ya hiyo hoteli na moja kwa moja wakaelekea mpaka kwenye lifti. Wakaingia kwenye moja ya lifti na taratibu lifti ikapanda kuelekea juu. Walifika ghorofa ya 8 na lifti ikafunguka. Walianza kutembea kwenye korido ndefu huku kila mmoja akiwa makini. Wakasimama kwenye moja ya mlango. Kabla hata hawajagonga mlango, mlango ulifunguliwa na Chiku. Boss, karibu. Nashukuru. Wakaingia na kuwafanya vijana wa Monica kumkazia macho Ryan ambaye bado hawajamjua vizuri kutokana na ule uvaaji wake. Monica akasema, poleni kwa safari. Tumeshapoa isee, kuna baridi sana mkuu. Victor alizungumza huku akiwa amejikunyata kwenye moja ya sofa. Yeah, baridi ni kali. Mkuu, mgeni wetu ni nani? Chiku alizungumza huku akimtazama Ryan. Kwa hiyo ina maana bado hadi sasa hivi hamjamtambua. Ryan ndipo alipovua miwani yake na bushori lake na kuwafanya wenzake walipuke kwa furaha na kuanza pale kumkumbatia. I say bro, si tulisikia umekufa bana bro. Yeah. Ila nimekufa kwa taarifa, ila mimi niko hai na ni mzima wa afya kama mnavyoniona. Ah, I say unaonekana I say. Ryan, hiki ndicho kikosi changu maalum nilichokiandaa kwa ajili ya kupambana na maadui wa taifa letu. Waliokufanyia wewe ni makubwa zaidi, tofauti hata na waliotufanyia. Unaposema amefanyiwa makubwa zaidi, yani kivipi boss? Jimmy aliuliza hilo swali. Monica alitoa simu yake mkononi na kuiweka video ya jinsi Ryan alivyokuwa akiuawa kwa sumu katika chumba cha mahojiano. Kila mmoja alitazama hiyo video. Aise, pole kaka. Nimeshapoa. Okay, jamani, mimi niende kwenye point. Mzee Max anawindwa na shirika la X ambalo mimi ndio ninayeliongoza.
Tukiachana shirika la X, kuna watu wanajiita Scorpion. Ni watu hatari ambao kwa namna moja ama nyingine niseme wao ndio wanaowamiliki marais wengi hapa duniani, akiwemo na wa kwetu. Watu hao wamekuwa wakitumia nguvu ya kipesa kuwaingiza wanaowataka wao madarakani, na wanakuwa kama vile chawa wao. Kwa hiyo naamini nikisema chawa mtakuwa mnanielewa. Ndio mkuu. Hivyo basi tunapaswa kumlinda mzee Max, kwani jambo hilo nitahitaji kuona kila mmoja wetu anaelekea kilini mwake. Sisi ndio tutakuwa wakombozi wa kuhakikisha kwamba tunahitaji marais, tunaowapata marais ambao kwanza wana weledi na uchungu wa nchi yao na hawatumikishwi na watu ambao hawana uchungu na taifa letu. Monica alizungumza kwa msisitizo na kila mtu alikaa kimya huku akimtazama. Ninapata uchungu sana pale ninapokutana na maamuzi ya kipumbavu. Naamini wote mnajua shutuma ambazo mzee Max amepewa. Ndio. Jamani, naweza kuzungumza kidogo? Ryan aliongea huku akimtazama Monica. Monica akasema bila shaka zungumza. Jamani, naamini sisi sote hapa tuna uchungu au tuna visasi na watu ambao wanaongoza mamlaka za ngazi za juu kwenye nchi yetu, si ndio? Ndio. Ila hili la kuwaangamiza ningeomba msilifanye. Naam, watu wote mpaka Monica walishtuka kwa kauli ya Ryan. Ryan akasema, ninamaanisha sitopenda kati yenu au mmoja wenu au nyinyi nyote msimame kwenye njia yangu. Kuna mambo mengi sana hamyajui kuhusiana na mimi. Ila hichi kisasi ninakwenda kukifanya kuwa ni cha kwangu binafsi. Mna familia ambazo naweza nikasema ili wafanikiwe malengo yao wanawategemea ninyi. Ila mimi nilishapoteza ubinadamu ndani yangu mara baada ya kutaka kuuawa kwa hiyo sumu ambayo mmeonyeshwa. Nimekaa miaka miwili nikiwa sijitambui, yani sitambui chochote. Na baada ya hapo mwili karibia wote ulikufa nguvu na nilianza kutembea kama vile mtoto mchanga. Leo hii mnaniona nimesimama na kuongea nanyi hivi, basi mtambue kabisa kuna mambo ambayo ni mengi mno nimeyapitia. Nimepoteza familia yangu kwa miaka yote na niliwatumikia wao nikiamini kwamba ni watu wema, kumbe ndio waliohusika kwa kuweza kuiangamiza familia yangu kwa maslahi mapana ya madaraka yao. Nimepoteza mke wa ndoa, japo nina mtoto, ila sihitaji kuweza kumuingiza kwenye maisha ambayo ninaishi sasa hivi, kwani sidhani kama nitapata nafasi ya kuweza kuishi tena. Nimeshafika kikomo, nimefika kwenye pointi ambayo siwezi tena kurudi nyuma katika kuacha kuwaua wale wote waliohusika. Hivyo najua mna mipango ya kuweza kuikomboa nchi, ila niachieni, nitakamilisha kile ambacho mimi nikitakacho, na kisha baada ya hapo nyinyi mtapambana kwa upande wenu. Naam, Ryan alizungumza kwa uchungu na kumfanya kila mtu kujawa na huzuni. Ninakwenda kuwaua kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Najua kuna kutumia risasi, ila nataka mikono hii ishuhudie damu zao zikimwagika. Mlindeni mzee Max, yeye atawapa njia mpya kuweza kufanikisha kila walichokuwa wamekipanga. Nimefurahi kuonana na nyinyi na naomba nikae mimi mwenyewe kwa muda. Ryan alizungumza hivyo na kisha alianza kutembea kuelekea mlangoni na kumfanya Monica kumfuata kwa kasi. Baby, baby, unakwenda wapi? Nahitaji kuwa peke yangu. Nakuomba, please. Monica alimtazama Ryan kwa sekunde kadhaa na akajua anamaanisha kwa kila alikisemacho. Okay. Kwa makini. Na okay, sawa, tutakutana kwa mzee Max. Poa mume wangu. Ryan alifunga ule mlango. Alivaa miwani yake na bushori na akatembea hadi ilipokuwa lift. Akaingia ndani ya lift akashuka hadi chini kabisa. Akatoka hotelini hapo na kuanza kutembea kwa mwendo wa taratibu mpaka kwenye hoteli nyingine ambayo ina bustani kubwa ambayo ina vibanda vingi vingi vya kupumzikia. Akaangazangaza kwenye vibanda hivyo vyenye watu kadhaa na kisha akatafuta kibanda kimoja ambacho kimezungukwa na maua mazuri na akakaa hapo. Alitoa earphone ambayo ipo sikioni mwake akaiweka ndani ya mfuko wa koti. Karibu sana ndugu, tukusaidie nini? Whisky. Whisky gani? Yoyote ile, ila iwe kali, nahitaji mzinga mzima. Okay, sawa. Mhudumu akaondoka na baada ya dakika mbili akarudi akiwa na mzinga wa whisky pamoja na glasi ndogo na akaiweka mezani. Nenda tu nitamimina mwenyewe. Sawa bosi, karibu. Ryan alianza kunywa taratibu huku akiwa anatafakari maisha yake ya nyuma na ya sasa. Na baada ya kulipiza kisasi akawa anayawaza maisha yake yatakuwaje. Akawa anawaza atakuwa ni mtu aina gani, ataishi maisha ya namna gani. Hai. Naweza nikakaa? Sauti ya mwanamke mzuri ilimfanya Ryan kumjibu kwa kutingisha kichwa, akimaanisha kwamba anaweza kukaa. Aha. Whisky unayokunywa ninaipenda sana kipindi ninapokuwa nina mawazo.
Nikuagizie glasi tuendelee kunywa. Ryan alijikuta akizungumza kwa kuchangamka kidogo, kwani ukiachana na mambo yote yanayomsumbua kwenye maisha yake, ila mwanamke mzuri anapokuwa mbele yake husahau kila kitu na humfikiria ni namna gani anaweza kumpata. Mhudumu akaongeza glasi nyingine na Ryan akaijaza whisky hiyo glasi na kisha akamkabidhi huyo binti mrembo kabisa. Naitwa Nadia. Je, mwenzangu naitwa nani? Naitwa Franco. Oh, nashukuru sana kwa kukutana na wewe. Wakapeana mikono huku wakitazamana kwa macho ya matamanio, jambo lilomfanya Ryan kuzidi kupiga mahesabu ni namna gani atampata Nadia, ambaye kwa undani wake huyu Nadia ni mmoja kati ya watu ambao wanatafutwa kweli kweli na kikosi kinachoongozwa na Monica. Bwana, Ryan amekutana na Nadia, anaitwa Nadia Eddy. Je, nini ambacho Nadia amekifuata kwa Ryan, ambaye Ryan hatambui chochote juu ya Nadia? Bwana, usikose kufuatilia hiki kigongo cha AISS YOU KILL ME. Hii ni chapter 4. Sasa nikusihi usikose katika sehemu ya 12. Mimi naitwa Ankojay Mzigo, umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zerieji Msulwa. Bye bye.